Manane, Yesu mwana wa Mungu kakesha kuomba. Kesheni kuomba enyi wateule, waja majaribu katika mlima ule usiku wa manane. Yesu mwana wa Mungu kakesha kuomba. Kesheni kuomba enyi wateule, waja majaribu. Amefufuka, amefufuka, Yesu mwana wa Mungu ameshafufuka. Amefufuka, amefufuka, Yesu mwana wa Mungu ameshafufuka. Kama kitambo kidogo, usingizi mzito, Yesu mwana wa Mungu kasema amkeni, kesheni kuomba enyi wateule, waja majaribu. Kama kitambo kidogo, usingizi mzito, Yesu mwana wa Mungu kasema amkeni, kesheni kuomba enyi wateule, waja majaribu. Amefufuka, amefufuka, Yesu mwana wa Mungu ameshafufuka. Amefufuka, amefufuka, Yesu mwana wa Mungu ameshafufuka. Ulifika wakati kaja msalaba, Yesu mwana wa Mungu kashinda mauti. Kesheni kuomba enyi wateule, waja majaribu. Ulifika wakati kaja msalaba, Yesu mwana wa Mungu kashinda mauti. Kesheni kuomba enyi wateule, waja majaribu. Amefufuka, amefufuka, Yesu mwana wa Mungu ameshafufuka. Amefufuka, amefufuka, Yesu mwana wa Mungu ameshafufuka.
Hallelujah.
Milima kando ya mti, kaangikwa mtini huyo, Yesu mwana wa Mungu kasema imekwisha. Kesheni kuomba enyi wateule, waja majaribu. Kilima kando ya mti, kaangikwa mtini huyo, Yesu mwana wa Mungu kasema imekwisha. Kesheni kuomba enyi wateule, waja majaribu. Amefufuka, amefufuka, Yesu mwana wa Mungu ameshafufuka. Amefufuka, amefufuka, Yesu mwana wa Mungu ameshafufuka. Amefufuka, amefufuka, Yesu mwana wa Mungu ameshafufuka.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Basi ni Jumapili tena njema.
So it's another good Sunday.
Mungu ametuwezesha, ametuamsha, tena ametuleta kanisani.
God has enabled us. He has made us wake up. And again, He has brought us to church.
Tunapokuja kanisani, hatujaja kwa kubahatisha.
When we come to church, we don't come by chance.
Tunakuja kwa sababu Mungu tayari ameweka neno lake kwa ajili ya uzima wetu, kwa ajili ya amani yetu, ili tuweze kusikiliza mtumishi wa Mungu ISMAEL MWADZOMBO RIMBA amepewa hilo neno,
We come because God already has put His word for the sake of our lives, for the sake of our peace, so that we may hear too. The servant of God, ISMAEL MWADZOMBO RIMBA, has been given the word and is very ready to minister to everybody.
naye yuko tayari kunena kwa kila mtu. Wakati yeye anaongea, neno linatembea kwenda kwa kila mtu, kwenda kwa kila mtu.
At a time he's ministering, the word is moving around, visiting everybody, visiting everybody, everybody to take what belongs to him.
Kila mtu na achukue kile kilicho chake kile. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Achukue kilicho chake.
To take what belongs to him or her.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Mungu ameweka hilo neno lifae kila mtu, kila atakaye.
Because God has hidden the word to benefit everybody. Everyone who wants.
Yesu alisema aje atoe maji ya uzima bure.
Jesus said, let him come and be given the water of life for free.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bure ile,
The free, if you'll hear and delight yourself and receive it with peace, that becomes a salvation to you.
kama utasikia ufurahie, ulipokee kwa amani, hiyo inakuwa ni wokovu kwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ni siku ya Jumapili, vile tumekuja, hatuna sababu ya kumchelewesha mnenaji, mtumishi wa Mungu.
So this is a Sunday. As we have come, we don't have any cause to delay the speaker, the servant of God.
Yeye tumpe nafasi mapema, maana yeye ndiye amepewa hilo neno, ndiye mwenye maneno yote.
Let's give him a chance early. Because the one given the word is the one with all the words.
Tumpe nafasi mapema, anene na sisi, atuambie yale Mungu anamjalia naye, anene na sisi kadri Mungu atakavyomjalia.
Let's give him a chance early to talk to us and tell us all God is enabling him to speak to us as God will enable him.
Kwa hivyo, kwa sababu hii, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi.
So for that reason, I ask you to bow down our heads so that we give him a chance early to talk to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru kwa ujumbe ambao tayari Bwana umeuweka kwa ajili ya roho zetu Baba. Ninakushukuru kwa sababu ni wewe uliyetulinda, ukatuongoza, ukatuepusha na kila vizuizi ambavyo vingetuzuia tusifike mahali hapa Bwana. Ninakushukuru kwa kutupa usikizi ulio mwema. Ninakushukuru Baba kwa sababu naamini wewe ndio umetuleta, maana una kusudi tuweze kusikiza yaliyo mema yale yatokayo kwako Bwana. Naifungua ibada hii mikononi mwako nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo.
So settle down wherever you are.
Neno linakuja pale ulipo.
The word is coming right there.
Neno linatembelea kila mtu.
The word is visiting everybody.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene na sisi, utuambie makusudi ya Mungu kwetu sisi.
Welcome the servant of God and talk to us and tell us with the purpose of God to us.
Karibu sana.
Welcome so much.
Karibu sana.
Welcome.
Ninawasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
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 Shukurani kubwa kwa Mungu wetu wa mwanzilishi
It's great gratitude to our God of our founder
kwa jinsi ambavyo ametulinda tangu Jumapili mpaka Jumapili tena.
from the way he has secured us from the last Sunday to this Sunday
Ametuokoa na mengi
and saving us from all
ambayo angetuzuia tusiwe hapa,
that would have hindered us not to come here.
lakini yeye ametulinda na hayo yote,
But he has secured from all that
ametuokoa na kila kizuizi.
and saved us from all the hindrances.
Tumeletwa pamoja.
You have been brought together.
Sitaacha kusema tunaletwa pamoja tukumbushane.
I'll never forsake saying we come together to remind each other.
Kumbushane
Reminding each other
yale tumefundishwa na kuyasikia
all we've been taught and we've heard
kutokana na baba zetu Baba yetu wa imani, mwanzilishi, watumishi ambao wamepita, ni mengi mengi ya kutuokoa sisi
from our forefathers, Our Father of faith, the founder, and the servant of God who have fallen. There are so many things to save us
ambayo yangekaa moyoni na kuenenda kwa hayo
that if we could be keeping them in hands and going by them
kwa bidii yote,
with all the diligence,
ingekuwa haina lazima ya kuja kanisani.
there could be no need of coming to church.
Lakini twaletwa kukumbushwa,
But we are brought to remind each other,
maana moyo wa mwanadamu
because the heart of a human being,
tunapiga vita na shetani ambaye yeye hataki amani ya mwanadamu.
we are at war with the devil, who doesn't want the human being to have peace.
Yeye yuko kinyume na Mungu.
It's very contrary to God.
Alitupa duniani hapa, mpinzani mkuu la Mungu.
He was thrown under the sun, the greatest opponent of God.
Lakini Yesu akaja kutupa nguvu za kuweza kumshinda shetani.
But Jesus came to give us strength to overcome the devil.
Mungu alimtupa hapa.
God threw him down.
Sasa alipoona tena ameingilia wanadamu watu wake na kuwakosesha kwa neno lake
Now when he saw again, he has got to human beings and misguiding them in the word of God and captivating them in slavery.
na kuwaweka kwa mateso mengi, akamtuma Yesu mwana wa pekee kuja chini ya jua ili kila atakayemwamini asipotee bali awe na uzima.
He sent Jesus, the only begotten Son, to come under the sun so that whosoever will believe in him, not to perish, but have everlasting life.
Mtu utapotea maana hujamwamini yeye aliyekuja ili kukuokoa ni Yesu
One will perish because you don't believe in him who came to save you. That is Jesus, our Lord.
Bwana wetu. Haleluya.
Hallelujah.
Yesu Kristo mwana wa Mungu ndiye alikuja kutukomboa sisi, kutoa katika hukumu ya dhambi
Jesus Christ, the Son of God, is the one who came to redeem all of us and taking us out of the condemnation of sin
ambayo shetani alikuwa ametukosesha kwayo.
that the devil has enslaved us in.
Yeye akaja kutunyakua mikononi mwa shetani,
He came to take us out of the hands of the devil.
ukuta uliokuwa umetutenga na Mungu,
The wall that has separated us with God, the wall of sin, he dropped it down, the Lord Jesus.
ukuta wa dhambi, akauangusha Bwana Yesu, akasema imekwisha.
He said it's finished.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatia ya dhambi ambayo ilikuwa imeweka uhadui kati yetu na Mungu, Bwana Yesu hatia hiyo akaifuta, akasema imekwisha, imekwisha.
The certificate of accusation of sin that had created hostility between us and God, the Lord Jesus erased it down and said it's finished. It's finished.
Haleluya.
Hallelujah.
Utabeba hukumu maana hujamwamini yeye,
We'll carry the condemnation because you haven't believed in him.
au pengine bado unaishi dhambini.
Or maybe you are still living in sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kila amkirie Yesu kuwa ni Bwana,
But whosoever confesses Jesus to be the Lord,
ili uingie katika msamaha
for you to get to the forgiveness
na uwezo wa kumshinda shetani umwagwe kwako,
and the power to overcome the devil to be poured unto you, you need to separate yourself from sin.
ni ujitenge na dhambi. Maana tayari Bwana Yesu aliifia dhambi.
Because already Jesus died for the sin.
Sasa si jambo tena la wewe kurudia dhambi tena,
So it's not a matter for you to go back to sin again.
kuwa unamregesha msalabani tena.
That's why you are taking Jesus back to the cross.
Naye hapo alishuka akaenda kaburini, huko nako akatoka, yuko hai pamoja nasi.
Because he came down and went to the tomb. He also resurrected from there. He is alive together with us.
Haleluya, yuko hai pamoja nasi.
Hallelujah. He is alive together with us.
Anasema, njoni kwangu ninyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
He says, come unto me, all of you labor and heavenly burden, I'll give you rest.
Njoni, njoni.
Come unto me. Just come.
Aitwaye huwa yuko mbali, hayuko karibu.
Whoever is called is very far.
Yuko mbali katika dhambi, katika chuki, katika uongo, katika fitina.
Is very far in sin, in hatred and lies and discord.
Anasema toka huko, njoo.
He says, get out of there, come.
Haleluya.
Hallelujah.
Toka huko kwa uchungu, kwa chuki, kwa ghadhabu, kwa ulevi, kwa anasa, njoo nikupumzishe mizigo hiyo.
Come out of that place from bitterness and hatred and all the wrath and drunkenness and all the pleasures. Come, I give you rest.
Haleluya.
Hallelujah.
Atakaye naje.
Whoever wills, let him come.
Nashukuru maana mwataka.
I thank you because you will.
Ndio maana hata leo ni Jumapili, mngekuwa mmepeleka familia zenu huko public beach Bamburi, lakini kuonyesha mwataka, starehe hizo zote mmeziacha, mmekuja mbele za Mungu wetu wa mwema mwanzilishi
That's why this is a Sunday today. You would have taken your families to the beach, Bamburi Beach. But showing you are willing, you've forsaken all the luxury and came before our God or the founder.
kuonyesha mwataka.
Showing you are willing.
Na kwa sababu mwataka, kwa nini Bwana Yesu asifanye kazi ndani yenu?
And because you will, why should the Lord Jesus work together with you?
Na mnataka mpaka mmeacha starehe hizo zote,
And you are willing till you forsaken all your leisures.
vijana kwa wasichana, kwa wamama.
The boys and the girls and the mothers.
Sasa tumedhihirisha kwamba tunataka,
Now, we've shown that we will.
na tumeacha kwenda kwa starehe zetu,
We've forsaken going for our leisures.
tuko hapa kimwili kuonyesha tunataka.
We are here physically, showing that we are willing.
Dunia tumeikataa.
We've forsaken the world.
Basi vile tumedhihirika kwa mwili kuonyesha tunataka, hata tumekuja kanisani, iwe hivyo hata hapo moyoni hapo.
Now, the way we've been proved ourselves physically, showing we are willing, we've come to the church, of course. That way, in the same in the heart.
Hata hapo moyoni mwako hapo utake hivyo hivyo, Bwana Yesu atafanya kazi.
Even in your heart, you should be willing the same way. The Lord Jesus will work.
Amen.
Amen.
Maana mwingine ametaka kimwili, hata yuko hapa, lakini pale moyoni hajataka.
Because one has will physically, he's very present here, but in his heart is not willing.
Bado yuko kwa uongo, bado yuko kwa chuki, bado yuko kwa anasa, bado yuko kwa zinaa.
He's still in lies. He's still in hatred. He's still in pleasures. He's still in fornication.
Sasa hajataka, ametaka kimwili, hata yuko kanisani, hata amekaa, hata anaimba, hata ameimba, lakini moyoni hajataka.
Now, he has just will physically. He's in church present. He's seated. He's singing. He has sung already, but he has not willed in his heart.
Hajataka hapa moyoni.
He has not willed in their heart.
Anasema itakuweje?
He says, how will it happen?
Mke kama huyu mwenye maneno makali itakuweje?
Such a woman like this one will standing, I study how we love, how.
Hata niishi naye kwa upendo itakuweje? Wanasema ulevi itakuweje?
They say, I forsake drunkenness, how?
Mtu aweza kushindaje?
How can one overcome drunkenness?
Wanasema zinaa unaweza kushinda itakuweje?
They say, how can you overcome adultery?
Lakini kimwili ametaka.
But physically has will.
Amen.
Amen.
Hata amekuja kuonyesha ametaka kimwili.
He has come, of course, to show his willing physically.
Lakini ili Bwana Yesu afanye kazi kamili, utake kimwili, kwa kinywa ukiri hivyo, na ndani ya moyo wako ukiri.
But for the Lord Jesus to work perfectly, you need to will physically, with your mouth to confess that way, then in your heart,
Bwana anasema Mungu wetu, ukimkiri Yesu ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu,
because he says our God, when you confess Jesus to be the Lord and believe in your heart that God rose him from death, you shall be saved.
utaokoka. Haleluya.
Hallelujah. You shall be saved.
Utaokoka tu. Kwa nini usiokoke?
Why shouldn't you be saved?
Mimi nikimkiri kwa kinywa changu, hata moyoni Yesu ni Bwana.
When I confess him with my mouth, even my heart, Jesus is Lord.
Hata moyoni najitahidi kumkiri Yesu mdomoni mwangu, kwa kinywa changu na hata moyoni mwangu.
Even in my heart, I confess him with my mouth, and even in my heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Najitahidi kumwamini yeye.
Very much diligent to believe in him.
Najitahidi kumwamini yeye.
Trying hard to believe in him.
Haleluya. Na yeye Mungu wetu wa missionary, Mungu wa Yakobo, wa Ibrahim, wa Isaka na Yakobo, anatuwazia mema.
Hallelujah. And him, our God of missionary, God of Jacob, of Abraham, Isaac, and Jacob, is thinking well of us.
Tuwe na tumaini siku za mwisho.
That we have hope in the end days.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema hivyo katika Yeremia 29:11.
That's what it says in Jeremiah
Mimi nawawazia mema, muwe na tumaini siku za mwisho.
29:11. I'm thinking well of you. You have hope in the end days.
Mkiniomba mimi nitawasikiliza, mkinitafuta kwa moyo nitaonekana kwenu.
When you pray to me, I'll hear you. When you seek me heartily, I'll manifest myself unto you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabla hatujaendelea, tunashukuru Mungu wetu kwa maombi mengi mengi makanisa yanayoomba na dunia yote.
Before we move forward, we thank our God for the many prayers the whole world is praying.
Tunaona Mungu kulingana na wataalamu wetu,
We are seeing God according to our experts.
tunaona janga la corona linaendelea kutuondokea.
We are seeing the pandemic is going away.
Ndio maana unaona kumeanza kulegezwa mambo mengine,
That's why you see the regulations are loosened.
legezwa mambo mengine,
So many things are loosened.
ishara kwamba Mungu wetu wa Ibrahim, wa Isaka na Yakobo
A sign that our God of Abraham, Isaac, and Jacob
ametaka kutupumzisha na janga hili,
has wanted to give us rest.
na ametenda.
And he has done it already.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa tusiende mbio mno, tuende kulingana na wataalamu wanavyosema.
Now, we should not make haste. Let's move according to the specialists.
Walitutangazia juzi huko nje, ukitaka barakoa unaweza vaa, usipotaka uko free.
They announced the other day, outside there, you are free to wear the mask or not.
Lakini mkiwa ndani, indoors, ndani kama hivi tumekuja kanisani,
But when you are indoors, inside like this, we've come to church.
Tunaweza kaa kama kawaida kama zamani, lakini tuvae barakoa.
You can sit usually as used to do, but let's put on the face mask.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini ukitoka hapo nje uko free, ukitaka hakuna atakaye kusumbua, maana huko nje hewa ni nyingi, uhuru mwingi, hewa yapiga.
But when you go outside there, you are very free. If you will, there's no one will give you trouble. Because outside there, there's a lot of freedom.
Lakini tukiwa indoors, mahali ndani, ndio msiende mbio
But when we are locked this way, at a time we are locked somewhere, that you should not make any hurry.
kuchukua uhuru haraka haraka hivyo.
Just freeing yourself easily.
Tukiingia geti, tumekuja ndani ya kanisa, vaa barakoa yako.
When you come inside the church, then put on your face mask.
Tukiwa kwa ibada hivi, tumekusanyika hivi, tukisema ameni, tumetoka nje huko, haya, uko huru, ndio tulitangaziwa.
When you're in the service this way, we are gathering this way. When you say amen, you've got outside there, now you are very free.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana wengine pengine hamkuelewa vizuri.
Because some never understood well.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo tusitue hivyo,
So, let's be that way.
twende pamoja nao wataalamu wetu wale mpaka tufike mwisho, mpaka tufike mwisho.
Let's move together with them, our experts there, until you get to the ultimate. Until we get to the ultimate.
Haleluya kabisa.
Hallelujah.
Kwa hivyo ukiwa umesahau au ulipata habari, lazima tunafurahia.
Indeed. So if you've forgotten, or maybe you got the report, you must be happy.
Ni ile furaha na shukurani.
It's the happiness and the gratitude.
Ndio maana hata pengine umeona ni sawa, maana ni ile furaha.
That's why you said it's okay. Because of the joy you have.
Tunataka hivyo tuwe free, lakini bado, amen, tumepunguziwa huko nje, lakini tukija ndani mahali tuko pamoja hivi, bado tunazingatia.
You want to be free that way. But not yet. Amen. The measures have been loosened outside there. But when you come inside here, at the time you are gathered this way, we still consider the regulations.
Tunaosha mikono pale, sanitizer, tunakaa kwa ibada, alafu naenda kwetu.
You wash your hands outside there. You sanitize yourself. You come to the service. Then we go to our homes.
Ukitoka hapo gate uko huru, maana huko tumepewa uhuru.
When you get outside the gate, you're free. Because there's freedom outside there.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo wale poleni, kwa wale ambao tulipopata habari tulifurahikia, lakini ndani bado tunavaa.
Sorry for those. We got the report and happy with, but you are still putting the face mask inside.
Amen.
Amen.
Tusomee Biblia hiyo.
Read for us the Bible.
Mungu wetu wa missionary
Our God of missionary and the founder mother is thinking well of us, that we have hope in the end days.
na mama mwanzilishi anatuwazia mema, tuwe na tumaini siku za mwisho.
He says, I'm thinking well of you.
Anasema mimi nawawazia mema. Pepo anakuambia utakufa bila shamba, utakufa bila nyumba, utakufa bila mwana, utakufa bila mzukulu, utakufa bila hiki.
The devil is telling you you'll die without a farm, you'll die without a house, you'll die without a child, you'll die without a grandchild, you'll die without this item here.
Mwambie muongo.
Tell him you're a liar.
Mungu wetu anasema na niwazia mema, niwe na tumaini siku za mwisho.
Our God is saying he's thinking well of us, that I have an expected end.
Haleluya!
Hallelujah.
Pinga shetani atatoroka.
Oppose the devil. He'll run away from you.
Biblia inasema pingeni shetani naye atatoroka, kwa sababu Bwana Yesu alimshinda na kumnyang'anya funguo za ufalme kule ndani kaburini kule.
The Bible says, you oppose the devil and he will run away. Because the Lord Jesus overcame him and took away the keys of the kingdom from him in the tomb.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo ukimwamini yeye kwamba ameshindwa na anasema mpingeni atatoroka,
So when you believe in him, that he has been defeated, and he says, you oppose him, he'll run away.
pingeni shetani naye atatoroka, utaona anatoroka.
Oppose the devil, and he'll run away. You'll see him running away.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee hapa
Read for us.
Yeremia 29:11.
Jeremiah 29:11.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana.
Basi.
For I know the thoughts that I think towards you, saith the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end. Then shall ye call upon me, and ye shall go and pray unto me, and I will hearken unto you.
Haleluya!
Hallelujah.
Anasema mimi najua mawazo unayowazia ninyi ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa tumaini siku za mwisho.
He says, I know the thoughts I have towards you are the thoughts of peace and not thoughts of evil, giving you hope in the end days.
Mashetani yakaja kwangu yananiondolea tumaini kwamba nitakufa 2001, 2002 sitaiona.
The devils came unto me. They are removing hope from me that I'll die 2001 and not see 2002.
Basi wakakaza, wewe hutaiona.
So they pressed on. You won't see it truly.
Na hapo ukisoma anasema nitakupa tumaini siku za mwisho.
And when you read this verse, he says, I'll give you hope in the end days.
Anaambia utakufa,
The devil is telling me I'll die.
huingii 2002.
You won't see 2002.
Utakufa huingii 2002.
You will die, you won't see 2002.
Na sauti ikaja kwa nguvu, inaongea kule moyoni.
And the voice came very strongly. It's speaking in my heart.
Na kweli maisha yalikuwa hayana tumaini sana.
And truly I never had hope in life.
Mwili hauna amani, nyumbani maisha hayana tumaini.
The body is not at peace. At home, the life is poor.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukiangalia huko hakuna tumaini, ukiangalia huko hakuna mema.
When you look this side, there's no hope. When you look this side, there's no hope.
Lakini nikamwambia shetani, mimi sikuitwa nife na magonjwa ya laana.
But I told the devil, I was not called to die from the disease of a curse.
Yesu alileta niwe na uzima, niwe nao tele.
Jesus called me, I have life and have it abundantly.
Haleluya!
Hallelujah.
Aliniita niwe na amani, niwe na amani tele.
He called me to have peace and have it plenty. He called me so that he may glorify himself in my life.
Aliniita ili ajitukuze maishani mwangu. Mungu hatukuzi tukiwa na manyonge hivi.
God is not glorified in weaknesses.
Shetani muongo kwa jina la Yesu.
The devil will lie in the name of Jesus.
Ukiangalia mahali napolala hata hapafanani.
When we look at the place I'm sleeping, in fact, it's not good.
Huku tunafanya kazi ya Mungu, jenga makanisa huko na huko.
We are working for God here, constructing churches in various locations.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini maisha hayana tumaini.
But the life has no hope.
Kamwambia shetani muongo, niliitwa kuishi maisha ya amani, ya baraka, ya uzima.
I told the devil, you're a liar. I was called to live a life of peace, of blessings, of life.
Haleluya!
Hallelujah.
Kusumbuka huku utaniondokea siku moja.
All this trouble will go away from me today, one day.
Naimba imo nguvu, nguvu, nguvu damuni mwa Yesu.
I'm seeing this power, this power, power in the blood of Jesus.
Imo nguvu, nguvu damuni mwa Bwana Yesu.
There's power, there's power in the blood of Jesus.
Najifariji mwenyewe, nimeungama dhambi mpaka sioni tena ingine iko, lakini naendelea kusikiliza.
I'm comforting myself. I've confessed sin till I don't see anything spare. But I'm continuing to listen.
Haleluya!
Hallelujah.
Pepo anaambia wewe hufike 2002.
The devil is telling me, you won't see 2002.
Na nikisoma hapa Mungu anasema nitakupa tumaini siku za mwisho.
And when I read this verse, God says, I'll give you hope in the end days.
Ukiniomba nitakusikia, na ukinitafuta kwa moyo, ukinitafuta kwa moyo.
When you pray unto me, I listen unto you. And when you seek me heartedly, when you seek me heartedly, now I dwell there.
Sasa nikakaa hapo kwa moyo hapo. Ukinitafuta kwa moyo nitaonekana kwako.
When you seek me heartedly, I'll manifest myself unto you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna uzima, lakini ukinitafuta kwa moyo,
You don't have life, but you seek me heartedly, believing in the Lord Jesus and confessing him to be the Lord heartedly, with hope, with faith, without despairing.
kwa kumwamini Bwana Yesu na kumkiri yeye kwamba ni Bwana, kwa moyo, kwa tumaini, kwa imani, bila kukata tamaa. Anasema wanaomtumainia Bwana na kumngojea yeye watapata nguvu mpya, watapata nguvu mpya.
He says, those who hope in the Lord and waiting for him, they'll get a new strength. They'll get a new strength.
Haleluya, watapata nguvu mpya.
Hallelujah. They'll get new strength.
Sasa mpaka bidii,
Now, it's until you have the diligence in you.
moyo ni bidii, hakuna mema lakini bidii ya kuamini.
Heartedly and diligence. There's nothing good but diligence. To believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukisoma anasema katika Zaburi, kwa sababu huyu amekaza kunipenda,
When you read in Psalms, it says, because this one is pressing on loving me,
nitamuokoa na kumuweka mahali pa juu.
I'll save him and put him very highly.
Sasa ni kukaza, kukaza, bidii, moyo.
So you need to press on, pressing on, diligence, heartedly.
Haleluya, ataonekana kwa.
Hallelujah. He'll manifest himself unto you.
Haleluya.
Hallelujah.
Bidii anasema kwa sababu huyu amekaza huyu.
Diligence is saying, because this one is pressing on,
Si hali, hali si ile, mapato si yale, lakini amekaza kunitolea zaka na sadaka na kupenda wandugu na wadada.
it's not that the state is not good, there's nothing good, but it's pressing on, giving to me tithe and alms and loving brethren around.
Hali si hali, lakini amekaza, ananitafuta kwa moyo, kwa uchache wake, lakini anashiriki umoja.
The state is not good, but it's pressing on. He is seeking me heartily with the little he has, but it's partaking in unity.
Watu wakitoa vyao vingi, yeye naye chake kidogo anatia humo ndani.
When people give their plenty, the little he has, he is also putting there.
Wakibarikiwa hawa wenye vingi, huyu naye hutaachwa nyuma.
When them are blessed, those with plenty, you also won't be forsaken behind.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaacha nyuma kwa sababu ya bidii yako.
You won't be forsaken behind because of your diligence.
Basi nikawa humo katika kundi, watu ni wazima, mimi sina usingizi, nimekazwa na shida, lakini nikatafuta kwa bidii.
So I was there in the group. People are very well. I don't have any sleep. I'm being exhausted by the problems, but I'm seeking diligently.
Silali kwangu pale.
I don't sleep in my place.
Kukicha nimekazwa kweli na mashetani, lakini nasema wacha nikaanguke huko kanisani.
When it dawns, I've been exhausted by the devil truly. But I said, let me fall in church.
Kama ni kuanguka, nikaangukie huko kanisani, wandugu wataniombea na watu wa Mungu wataniombea.
If it means falling, let me fall down in church. Brethren will pray for me, and the men of God will pray for me.
Maana nikilala hapa,
Because when I sleep here, no, the devil get the strength.
shetani atapata nguvu. Mradi miguu bado yatembea, haijazuilika, ni kifua ndio kimebana.
So long as I can still walk, I'm not stopped. It's only the chest that is in trouble.
Wacha niende katikati ya wandugu, kama ni kuanguka nikaangukie huko, kukaza huko, kukaza huko, kukaza huko, kukaza huko, na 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 kukaza huko.
Let me go in the midst of brethren. If it means falling down, let me fall before them. That pressing on, that pressing on, pressing on that way, pressing on that way, and that pressing on, and that pressing on, and pressing on that way, and pressing on that way, and pressing on that way.
Yesu
Jesus,
Yesu Bwana wetu na Mungu wa mwanzilishi akaonekana, akasema huyu amependa sana.
Jesus of Nazareth, God of the founder, manifested himself. He said, this one has loved much.
Hata hii hali niliyokuwa na kitandani, asiende kwa kazi za umoja, lakini amekaza huyu, nitamuokoa.
Even this church here, not him to go for unity, but is pressing on, I'll save him.
Anatafuta huyu, hachoki, hana tegemeo lingine, hana tumaini lingine, tumaini lake ni mimi.
He is seeking. He's not tired. He doesn't have any dependence. He doesn't have any hope. His hope is in me.
Kwa nini nisimuokoe?
Why shouldn't I save him?
Akaja Bwana Yesu akaniokoa.
He came, the Lord Jesus, and saved me.
Haleluya!
Hallelujah.
Akaja akaniokoa, akanipa tumaini katika maisha, akanipa tumaini katika maisha haya.
He came and saved me and gave me hope in life. And gave me hope in life.
Kutoka 2002 mpaka sasa, ile aliyosema nitakufa, leo ni miaka ngapi jamani?
Now, from 2001 to the, that he said, I'll die. Today, how many years are those?
20 imepita.
More than 20 years.
Haleluya, 20. 2002 mpaka leo ni 22. Kuonyesha shetani anaweza kukufanya ufe kabla ya siku zako, maana anakufanya ukate tamaa, usione Mungu anaweza.
To show the devil can make you die earlier. Because he's giving you to despair. Not to see God is able.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukiwa na neno la Mungu moyoni mwako,
But when you have the word of God in your heart,
shida iko imekukaza, tabu imekubana, lakini muonyeshe Yesu, muonyeshe shetani kweli Yesu aliyoyafanya pale.
the problem is there exhausting you truly. The trouble is there. But show Jesus. Show the devil truly whatever Jesus did, he saved you.
Alikuokoa na nini? Alikuponya nini?
What did he heal in you?
Na kama si kwako wewe, muonyeshe shetani kazi ambazo amefanya kwa wanadamu wenzako.
And if not in you, show the devil the works Jesus has done to your colleague human beings.
Haleluya.
Hallelujah.
Hujasikia mwingine aliokoka na shida, hata kama haifanani na hiyo yako, lakini pengine hata imezidi hiyo yako.
Haven't you heard one saved from a problem if it not doesn't resemble yours, but maybe it's more than your problem?
Mwambie shetani aliyeponya yule dada fulani na ndugu yule, Yesu huyo huyo hata mimi ataniokoa.
Tell the devil, whoever healed that sister there and that brother there, the same Jesus will save me too.
Umeshindwa kwa jina la Yesu.
You have been defeated in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie pepo umeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
Tell the devil you're defeated in the name of the Lord Jesus.
Aliokoa ndugu yule na dada yule ataniokoa hata mimi.
Whoever saved that brother and that sister will save me too.
Namwambia Bwana Yesu asante.
You tell the Lord Jesus, thank you.
Bidii hiyo na bidii hiyo na kukaza huko na kukaza huko na kukaza huko, ataonekana kwako, anaonekana kwako, ataonekana kwako kama alivyoonekana kwangu
The diligence and that diligence and that pressing on and that pressing on and pressing on that way, he'll manifest himself unto you. He'll manifest himself unto you. He will manifest himself unto you. As he manifests himself unto me and to many.
na kwa wengi. Amen.
Amen.
Tutashuhudia wiki ijayo.
We'll testify in the coming days.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna ushuhuda mwingi hapa
There are so many testimonies around here
ambao Mungu wa missionary amefanya.
that God of missionary has done.
Unatia moyo mwingine ambaye ana lake anaona hajaokoka, na shetani anamwambia hili lako haliwezekani.
You encourage one who has despaired. And the devil is telling him this is impossible.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana walimshinda shetani kwa ushuhuda wao na kwa neno
Because they overcame the devil through their testimonies and the word of Christ.
la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Kwa hivyo wewe, Mungu kweli aliahidi atatupa tumaini siku za mwisho.
So, you, God truly Promised He'll give us hope in the end days.
Lakini je, wamtafuta kwa bidii, kwa moyo?
But now, are you seeking him diligently, with heartedly?
Maana mpaka kwa moyo, mpaka kwa bidii, mpaka kwa moyo, kwa sababu tunapinzana na shetani, lakini yeye hana chake.
Because until you do it heartedly, it's until you do the diligence heartedly, because you're opposing the devil, but he doesn't have anything of his own.
Sisi ni washindi kwa jina la Yesu.
We are the conquerors in the name of Jesus.
Sisi ni washindi kwa jina la Yesu.
We are the conquerors in the name of Jesus.
Maana aliyetushindia, aliyetushindia, aliyetushindia ni Bwana Yesu.
Because whoever overcome for us, the one who victored for us, the one who overcame for us is the Lord Jesus.
Kwa hiyo sisi tu washindi.
So we are the conquerors.
In fact, we are more than conquerors.
Ni zaidi ya washindi.
Kabisa.
Indeed.
Si washindi tu, zaidi ya washindi.
Not just conquerors, more than the conquerors.
Haleluya!
Hallelujah.
Si washindi tu, tu zaidi ya washindi.
Not just conquerors. We are more than the conquerors.
Maana aliyetushindia
Because whosoever overcame for us is the Lord Jesus.
ni Bwana Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Baraka ziko.
Blessings are there. You are called to have the prosperity and the blessings, but until you put the diligence and the way to blessings, for you to get the goodness of this world and inherit them, is serving God.
Tuliitwa tuwe na kufanikiwa na baraka, lakini mpaka bidii. Na njia ya kubarikiwa hata ufikie mema ya dunia hii uyarithi ni kumtumikia Mungu. Barabara ilitengenezwa na Bwana Yesu.
The ways they are put by the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed,
Ukitaka kufanikiwa na uwe na maisha ya baraka, kaza ni mkono yako uone Mungu anafanya kazi
if you want to prosper and have a life of blessings and see God working in you, in your businesses,
kwa biashara zako, akikupa mbegu za kupanda na mkate uwe chakula.
and giving you the seed to plant and the bread to be the food.
Anasema ni wale wapandao kwa ukarimu
He says, those who sow bountifully without getting tired, with a little, with a plenty, but those who sow, those who are troubling themselves with their hands, serving God.
bila kuchoka, kwa uchache ni kwa wingi, lakini wapandao wanaojitabisha kwa mikono yao kutumikia Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Kweli alisema atatupa maisha ya tumaini siku za mwisho, lakini anasema mkinitafuta kwa moyo, tumtafute tena.
Truly said, He'll give us a life of hope in the end days. But he says, when you seek me heartedly, let's seek him again.
Amen.
Amen.
Yeye alisema mimi nawazia mema, lakini anasema tena tumtafute.
He said, I'm thinking well of you, but he says, we seek him.
Kumtafuta maana yake ni kuenenda katika njia zake,
Seeking him meaning you go by his ways.
kuenenda katika maagizo yake.
You go by his commandments.
Wataka baraka, kufanikiwa kwa njia zako, kwa kazi zako, umtafute kwa bidii, kwa moyo.
You want blessings. You want to prosper in your ways, in your works. You seek him diligently with a heart. He says,
Anasema ukipanda mbegu, apandaye bila kuchoka atavuna wakati wa mavuno, hatatoka kitupu, hatatoka kitupu wakati wa mavuno, hatoki kitupu.
when you sow the seed, whoever is sowing without getting tired will harvest at a time of the harvest. He won't go in vain. He won't go in vain at a time of the harvest. He won't live in vain.
Tusomee Zaburi.
Read for us the book of Psalms.
Hiyo ndio njia ya baraka hiyo.
That is the way to blessings.
Ukitaka baraka za teletele na kufanikiwa kwa teletele,
If you want the blessings and a lot of prosperity,
tusomee Zaburi 126 5 mpaka 6.
read for us Psalms 126, 5 to 6.
Ukitaka aonekane na akupe maisha ya tumaini katika fanaka, katika kufanikiwa, ukitaka uwe na maisha ya tumaini kama aliyotuahidia, umtafute katika kumtolea, katika kumtumikia kwa mikono yako, kwa kidogo ulicho nacho, kwa kikubwa ulicho nacho.
If you want him to manifest himself and give you a life of hope in all the prosperity, in the prosperity, if you want to have a life of hope, as he promised us, then you seek him in giving him and also serving him with your hands, with the little you have and the much you have, because God doesn't bless a zero.
Maana Mungu habariki zero. Zero plus sufuri, ukiongeza na sufuri inakuwa sufuri, lakini sufuri ukiongeza na moja sio sufuri tena.
A zero plus a zero, it becomes a zero. But a zero, when you add one, it's no longer a zero.
Huna kitu kweli, uzero, wewe ni sufuri, lakini utende kitu kwa Mungu
You have nothing truly. You are totally nothing. You are totally nothing. But you do something to God,
utakuwa kitu.
you'll be something.
Amen.
Amen.
Wewe ni sufuri kabisa, huna mbele wala nyuma, wewe ni zero.
You are zero truly. You are completely destitute. You are zero.
Lakini ukitaka uwe na kitu, utende kitu kwa Mungu, kwa ndugu yako, kwa jirani yako, ujifunze hivyo, utakuwa sufuri kila siku.
But you want to have something with you, do something. To God, to your brother, to your neighbor, and learn that way. You'll no longer be a zero.
Maana sufuri ukijumulisha na moja ni moja, lakini sufuri ukiongeza na sufuri bado ni sufuri.
Because a zero plus one is one. But a zero plus zero is still a zero.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Zaburi 126 mstari wa 5 mpaka 6.
Read for us. Psalms 126, 5, 6.
Ndio tuko hapa tunaona baraka nyingi.
We are seeing so many blessings.
Tusomee.
Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake.
They that sow in tears shall reap in joy. He that goeth forth and weepeth, bearing precious seed, and shall double it, come again with rejoicing, bringing his sheaves with him.
Amen.
Amen.
Anasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha.
He says, those who sow with tears will harvest with the joy.
Ingawa mtu anakwenda zake akilia,
Though one is going his way weeping,
azichukuapo mbegu zake za kupanda, lakini atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake.
when he takes his seeds to plant, he'll come back with a noise of joy when he takes his sheaves.
Haleluya!
Hallelujah.
Hapo ndio kwenye baraka.
Those are the blessings are hidden.
Unachukua mbegu waenda shambani, ni machozi,
You take the seed going to the farm. You are weeping at the same time
maana ni hiyo korokoro hii.
because you only have the same tin.
Tena hapa kuna njaa hapa, lakini mvua zimenyesha, ni uende kutia mbegu ardhini.
And again, there's hunger here. But it has rained now. You need to go and plant.
Hii korokoro hii uache kuisaga, kula chakula, uende ukatie mchangani,
The tin you have, you don't go to the posho mill and eat the food. You go and put the seed in the soil.
uje ulale na uji.
Then you come and sleep with porridge.
Ni machozi hayo, lakini kwa sababu umepanda.
That is weeping that way. But because you've sowed, amen, because you've planted,
Amen. Kwa sababu umepanda, ungesaga hii korokoro hii
you would have grounded this tin, the children to get to ugali, but it has rained now, and you've already cultivated the farm.
watoto wapate ugali, lakini mvua zimenyesha na shamba umelima. Mkulima hali mbegu,
A farmer can't eat the seed.
anaichukua anapeleka shambani.
Will take the seed and take the farm.
Akija nyumbani chakula hakuna na mbegu iko, lakini ameichukua ameenda kuitia mchanga.
When he comes home, there's no food. And the seed is there, but he has taken to the farm.
Ni machozi hayo.
It's weeping that way.
Anarudi nyumbani anatafuta nitakula nini, nitakula nini?
He comes back home and seeking for something to eat. What will I eat?
Machozi.
Weeping.
Lakini anasema ingawa amezichukua mbegu kwa huzuni kwenda kupanda, hakika atarudi kwa kelele aichukua hapo miganda yake.
But he says, though he has taken the seeds and planted them, surely he'll come back with a noise when he takes the sheaves.
Amen.
Amen.
Utaona amevuna tena miganda kuonyesha amevuna.
You'll see him harvesting, and again, everything showing that he has harvested.
Utaona amejaza lori miganda inakuja kwa ng'ombe,
You see, when he comes back, all the sheaves are coming home, showing that farm
kuonyesha hilo shamba hilo lilizaa matunda.
really yielded a lot of fruits.
Amen.
Hallelujah.
Atavuna mahindi aingize ghalani, tena miganda hiyo ndio ishara ya kuonyesha hapa kumezaliwa kitu.
He will harvest the maize and put in the granary, and again, all the sheaves to be brought back to show that something has been produced here.
Sasa wengi hawataki machozi, wanataka tayari wavune, aombewe baraka zije tayari.
Now, many don't want tears. They want to harvest already. Be prayed for the blessings to come already.
Ukitaka kazi tutakuombea, lakini sasa kufanikiwa kwa hiyo kazi yako hiyo, hata ufanikiwe, hata uvune, hata uone kuinuka, ni kwa biashara yako, ni kwa kazi yako yoyote ile, hata haijalishi ni ndogo namna gani, lakini uone kuinuka, uone kufanikiwa, maisha ya tumaini, mpaka ukubali kutoka machozi.
If you want the work, I'll pray for you. But the prosperity in your work, for you to prosper and harvest and see going up in your business, maybe in any work you do, it doesn't matter how small it is, but you don't see progress, you don't see success, a life of hope, it's until you agree to shed the tears.
Haleluya! Kichache kile kidogo, lakini ifanane unaharibu biashara.
The little you have, but it sounds like you're spoiling the business, but in everything you give your tithe.
Lakini kama ni kwa kila wiki unasema zaka yangu ndio hiyo, au mwezi ukiisha unasema zaka yangu ndio hiyo na shukurani yangu ndio hiyo.
Well, at the end of the month, you give my tithe here, and this is my gratitude.
Amen.
Amen.
Wacha nikachukue mali hii, lakini hapa Mungu amenilinda, wiki imeisha, 100 yangu hiyo, 100 yangu 5 hiyo, una bajeti nayo kweli?
Let me take this wealth. But here, God has secured me the whole week. This is my 100 shillings. This is my 500 shillings. You have a budget with a note truly.
Haleluya!
Hallelujah.
Unaitoa kweli, si kwamba huna bajeti nayo, lakini Mungu wangu, unapanda kwa machozi,
You are giving truly. Not that you don't have any plan with it. But God, my God, you are planting with tears.
anasema utatoka bure, utatoka bure, utatoka bure.
He says, you won't go in vain. You won't go in vain. You won't go in vain.
Na unafanya hivyo kwa furaha moyoni, kwa furaha moyoni, si kama unanyang'anywa.
And you are doing that with joy in your heart. With joy in your heart.
Not as if you are being robbed, not like you are spoiling it.
si kama unaiharibu. Unafanya hivyo kwa furaha, kwa shukurani.
You are doing that with joy, with gratitude.
Mungu amenilinda, wiki imeisha, mwezi umeisha, ameniletea makastoma, amenitia nguvu, amenilinda barabarani.
God has secured me the whole week. The month is done. He has brought me the preachers. He has strengthened me. He has secured me on the way.
Unafanya hivyo kwa shukurani.
You are doing that with gratitude. He says, you won't go in vain.
Anasema hutarudi bure, utarudi ukifurahi, ukibeba miganda yako, kwa jina la Yesu.
You will go with joy and carrying your sheaves in the name of Jesus.
Wengi hawataki machozi,
Many don't want to shed tears.
wanataka furaha, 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 furaha.
They want joy. Joy, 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 joy.
Ndio maana hawaoni miganda.
That's why they don't see the sheaves.
Sasa mimi nafanya kazi, lakini mbona sioni mema yale tunayoshuhudiwa?
Now I'm working. But why? I don't see anything good that you are testified to.
Wewe unakataa kutoka machozi.
You are refusing to shed tears.
Deni liko pale, karo zinatakikana, nyumba hata karibu kufungwa, lakini utii Mungu anavyokuambia.
The debt is there truly. The school fees is needed. The house is almost to be locked. But you obey what God is telling you.
Anasema leteni zaka kamili ghalani.
He says, bring full tithe in the granaries.
Na hili ndio shetani anapita nalo hili.
And this is what the devil is opposing.
Maana anajua ukifanya hivyo utapata maisha ya tumaini, hata uone kufanikiwa.
Because he knows once you do that, you will get a life of hope till you see progress.
Ndio akamwambia Ibrahimu, nitakubariki ili na wewe uwe baraka, akufanikishe uwe baraka mtaani.
That's why he told Abraham, I'll bless you that you may be a blessing too and make you prosper to be a blessing in the village.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukikubali kutoka machozi.
When you agree and to shed tears.
Wengi hawataki machozi, tusomee.
Many don't shed tears. Do it for us.
Hawataki machozi, hawataki machozi, kupungukiwa, liwe teletele saa yote, asiwe na deni, asilaumike.
They don't shed tears. They don't shed tears when deficiency comes. Okay, every time. Never to have a debt, not be blamed.
Mtu kama mimi, mwanangu akae nyumbani bila karo, ni aibu gani hii?
A person like me, my child to stay at home without a school fees. What kind of shame is this?
Wewe hutaki machozi, hutaki kulaumika.
You don't want to shed tears. You don't want to be blamed.
Ah, basi nawe hiyo miganda, hizo baraka, haleluya, hautaziona.
Okay, now you too, the sheaves, the blessings. Hallelujah. You won't see them.
Lakini Mungu anasema nitakupa tumaini maishani mwako siku za mwisho.
But God says, I'll give you hope in your life in the end days.
Ukinitafuta kwa moyo, ukinitafuta kwa moyo, ukinitafuta kwa moyo, ukinitafuta kwa moyo, nitaonekana kwako.
When you seek me heartedly, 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 I'll manifest myself unto you.
Uwe kijana, uwe msichana, uwe mzee, uwe nyanya, yeye hana upendeleo.
Whether you are youth, whether you are a girl, whether you are old, whether you are grandma, He is no respect of persons.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata mji huu unapendeza hivi,
Even this home is so pleasant.
wako huko ndugu zetu wanatamani,
Our brethren are very far. They desire.
wanatamani tutafunguliwa lini twende headquarter.
They desire. When will you be set free to go to headquarters?
Haleluya!
Hallelujah.
Tunaamini ya kwamba Mungu ambaye ameanza kutufungua, haleluya, viini hivyo tunaamini vimeenda kwa jina,
We believe that God has started giving us freedom. Hallelujah. That way, the germs have gone away in the name of Jesus.
na uhuru tutaupata kwa jina la Yesu.
And we'll get the freedom in the name of Jesus.
Maana Bwana anasema yeye akianza kazi anatimilisha.
Because the Lord says, Him, once He starts the work, He'll fulfill it.
Kwa vile ameanza kazi atatimilisha.
Now that He has started the work, we believe He'll fulfill.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio tukasema Pasaka hii tutakuwa makwetu kwetu huko,
That's why He said, this Easter will be in our various locations.
wahubiri watakuwa huko wakihubiri Pasaka, kila mmoja mahali pake,
The preachers will be there ministering during the Easter. Everyone in his home.
tukiamini ya kwamba janga hili Mungu mwenyewe atalifikisha mwisho, na kwa imani limefika mwisho, limefika mwisho kwa jina la Bwana Yesu.
Believing that this pandemic, God Himself will make it reach the end. And by faith, He has gone to the end. He has gone to the end. In the name of Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio twende pamoja na wakubwa zetu wanatupenda, tuwe salama, tuzingatie masharti vile tunavyoenda, twendeni.
That's why let's move together with our seniors. They love us to be safe and considering the regulations. As we move on, let's go that way.
Tuna furaha kweli, tuwe huru, lakini twende pamoja, maana yote ni usalama wetu mpaka tufike mwisho, tukiomba Mungu na kumshukuru Bwana, umeanza kazi kutuweka huru, timiliza wokovu wako, timiliza wokovu wako.
We are truly happy to be free, but let's move together because all means safety to us. It's until you get to the ultimate. Praying to God and thanking Him, the Lord, you start the work to free us. Fulfill your salvation. Fulfill your salvation.
Naye anasema akianza kazi atatimiliza.
And He says once He starts the work, He will fulfill.
Je, wewe unataka ukienda kwa biashara yako uwe mshauri, uendelee kupata miganda na wateja, ukiitwa huku na huku na huku.
Do you will? When you go to a business, you should be a counselor and continue getting the sheaves from the customers. When you are called here and here, there as a consultant, hallelujah.
Haleluya!
Ukubali kutoka machozi.
Agree to shed tears.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengi hawataki machozi.
Many don't want to weep.
Hata uonapo anatolea Mungu
When you see him giving to God, it's because he has planned all his plans.
ni kwa sababu amepanga mambo yake mpaka hakuna litakaloharibika.
There's nothing will be spoiled more than that.
Ndio kilichobaki ni kipi sasa?
That's when the balance,
Hata hasikii kuumia tena, maana kila kitu chake kiko salama.
he doesn't feel to suffer again because everything in place is okay.
Lakini utumishi ule wa kumfanya Mungu akupe miganda
But the servitude to make God give you the sheaves, it's where you are suffering.
ni pale pale wasikia kuumia. Itakuweje?
How will it be?
Na mwana huyu itakuweje?
And this child, how will it be?
Na deni lile litakuweje lile?
And that date, how will it be?
Hayo ndio machozi hayo.
Those are the tears.
Wafanya kweli, lakini kuna jeraha linatokezea, jeraha la kulaumika, maana nyumba inaweza kufungwa, lakini unasema na ifungwe, maana hapa Mungu anataka nimtumikie.
You are truly doing this, but there's an injury somewhere. There's an injury to be blamed because the house may be locked, but you are saying, let the house be locked because God wants me to serve him here.
Hayo ndiyo machozi hayo.
Those are the tears.
Anasema utarudi ukifurahi, maana Mungu atafungua milango.
He says, you will come back with joy because God will open the ways.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu atafungua milango, utarudi ukifurahi.
God will open the ways. You will come back with joy.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nawashuhudia kila siku hapa, siku ya mtumishi mchungaji Musa Idi
That's what I testify to you. During the era of the pastor of the Lord, Musa Idi, he has said, I want money.
amesema nataka pesa tuendeleze nyumba ya wamama ile Mwanzilishi House.
We continue constructing the house, the hostel for the ladies, Mwanzilishi house.
Nyumba imesimama miezi, maana hela hamna.
The house has stopped for months because there's no money.
Akasema leo Jumapili sitaki mtu hapa, kila mmoja aende alete hela.
He said, today on Sunday, I don't need anyone here. Everyone to go and bring the money.
Watu wakatoka mbio.
People went very fast.
Mimi nami na 6,000 nyumbani na nina watoto watatu sekondari,
I too, I had 6,000 in my home. And I have my 3 children in secondary school.
waliitwa mbali.
They were called far.
Nikasema msiende mbali wanangu, endeni hapa kibao kiche hapa.
I told them never to go far, my children. Just go to Kibao Kiche here.
Hapa huwa karibu na mdomo hapa.
Right here is very close.
Mkifukuzwa hata na mguu mmoja nyumbani.
When you are chased out, you can even foot to home. No, Nairobi, I don't know, Meru, I won't be able.
Uko Nairobi na Meru sitaweza. Mtu hujikuna mahali anafika mkono wake.
One can scratch himself the far he can reach.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake.
And God says, humble yourself under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time.
Sikujikweza mwenyewe.
I never exalted myself.
Mtu kama mimi mwanangu asomee hapa hapa.
A person like me, my child to school right here.
Ndio.
Truly, hallelujah.
Haleluya. Kaamini hata hapa watafita vya kuwafanya wapate riziki.
I believe in right here, they still pass and get the subsistence.
Maana Mungu wa missionary yeye ni Mungu wa kuokoa.
Because God of missionary is a saving God.
Nao hawakushindana wana.
I never argued.
Nikawaweka hapo.
I took them right here.
Haya, shule yaenda kufunguliwa.
Okay? When the schools are open,
Mtumishi wa Mungu anasema leteni hela.
and the servant of God is saying, bring the money.
Haya, kidole kikaotwa.
Okay. The finger was pointed.
Ile uliyoweka na bado wiki moja watoto wafungue.
The one you kept, and it's only 1 week for the children to go to school.
Nimeficha kwa bindo kabisa.
I've hidden very far.
Haleluya.
Hallelujah.
Kasikia aende akachukua ile hela, umletee mtumishi wa Mungu mchungaji Musa.
I felt, go bring that money and bring to the pastor of the Lord, Musa Idi.
Wacha watoto wakae,
Let the children stay at home.
watafungua waende, wacha wafukuzwe.
They'll open the school and go. Let them be chased out of school.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaenda nyumbani, kamwambia mama, mimi nimesikia sauti hii, hela hii tupeleke kama vile mtumishi alivyo, mchungaji alivyotangaza.
I went home and told my wife, I've heard a voice. This money here, I take as the pastor of the Lord has now announced, as the servant of God has announced.
Kasema hamna neno, peleka.
She said, there's nothing wrong. Take the money.
Yeye ni mwepesi zaidi wakati huo hata kuliko mimi.
She's very, she's very easy more than me.
Alikuwa mwepesi zaidi wa kutumikia.
She was more easy to serve than me.
Hata mimi naweza kufanya plus plus kwanza, lakini yeye ni mwepesi zaidi.
I can make some totals fast, but she's more easy.
Na mwanamume hufanya plus plus
And as a man, you need to make some totals fast.
plus, wasema hili lakini wasema wataka hiki na hiki na hiki.
You say this, but what about this? You say you want this, what about this and this?
Wanaume ndio wenye plus nyingi, plus.
Men make a lot of calculations.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema peleka, nikaleta pale kwa mtumishi.
She said, take the money. I brought the money right in the office.
Rimba wasemaje?
Okay, what do you say, Rimba?
Mwambia mimi nina kitu kidogo hapa, kama ulivyotangaza kifae kazi, lakini nikamwambia hela hii ni fee, nilikuwa nimeiweka watoto wakifungua nipeleke shule,
I told him, I have something with me here, as you announced, to benefit the work. But I told him, this money is the school fees. I had kept this money. When the children open schools, at least I pay in school.
na wakifungua hivi ni 30,000 na kitu.
And when they open the schools, it's 30,000 and more than that.
Ilikuwa hiyo sita hiyo ni ya kwenda kumulilia mwalimu mkuu,
The 6,000 ahead, I had to go and plead with the principal.
akasema lete haraka.
He said, bring it very fast.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikasikia amani kule moyo, ni machozi hayo,
I felt peace in my heart. That way I'm weeping.
na wanaenda kufungua wiki ijayo.
And they are going to open the school the following week.
Haleluya!
Hallelujah.
Haya, nawashuhudia tena, nitawashuhudia kila siku
Okay. I testify to you. I'll testify to you again and again that when you sow with tears, you will come back with joy taking your sheaves.
kwamba ukipanda kwa machozi utarudi kwa furaha ukichukua miganda yako. Haleluya!
Hallelujah.
Nikatumwa Jumatatu yake niende Mombasa kwa shughuli ya kikazi.
I was sent the following Monday to go to Mombasa for the works I was told to go and work.
Nilikuwa nimetumwa nini, vitu gani? Nina simu yangu ya Siemens zile kama over over za zamani, nimeipewa kwa mawasiliano ya kazi.
I have my Siemens type of phone. I've been given to communicate because of the work.
Nilipofika Kibanda Hasara ile ya chini, sasa gari yateremka pale.
When I reached to Kibanda Sara, the lower Kibanda Sara,
Nilipofika Kibanda Hasara ya juu, sasa inateremka ya chini, simu inalia, simu inalia, simu inalia.
the upper Kibanda Sara, now it's going down the lower Kibanda Sara. The phone is ringing. The phone is ringing. The phone is ringing.
Haleluya!
Hallelujah.
Kumbe ni simu ya kufuta machozi.
It's a call to comfort and wipe my tears.
Nimefanya hivyo kweli, lakini kuna sauti sijui wataenda fukuzwa.
I've done that truly, but there's a voice, I don't know whether they'll be chased out of school.
Naipinga hiyo sauti, wafukuzwe wasifukuzwe, Mungu anajua.
I'm opposing that voice, whether they'll be chased, whether they want to be chased out of school. God knows.
Aliyenipa watoto ni Mungu,
Whoever gave me children is God,
na yeye atafanya njia ya kusoma, hata wakae nyumbani na wakae.
and he'll make a way. Let them stay at home.
Haleluya!
Hallelujah.
Simu ikaita ngere.
The phone call.
Nilipoangalia ni nani anapiga simu huyu, nikasikiliza anasema, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe pastor, mwalimu.
When I look at the phone, who is this calling? I listen to the call. He's saying, praise God. Praise God, Pastor, my master.
Wakati huo tulikuwa tunaitwa walimu.
At that time we were called teachers.
Mwalimu, mwambie asifiwe sana mama.
Okay, teacher. I told her, praise God so much, Mama.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa unanikumbuka?
So, do you remember me?
Nakwambia hiyo sauti kwa mbali naikumbuka.
I tell her that voice from far I can reach it.
Alipotaja jina nikamkumbuka.
When she mentioned the name, I remembered her.
Ni mama yuko huko
It's a mama very far,
huko bara huko, ni pesa na kitambo.
up country. It's long since we met each other.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema naamini tangu uoe mpaka sasa, naamini wajukuu wanasoma, nawaambia wanasoma hata wako sekondari.
I believe from the time you married to now, I believe that the grandchildren are going to school. I say yes. In fact, they're in secondary.
Oh, mimi nime retire kazi
Okay. I'm retired from work
na nimepata marupurupu yangu kidogo, nimesikia kuhimizwa nikupatie kitu cha kusaidia karo.
and I've got some dues with me here. I'm feeling like being urged to give you something to support the school fees.
Namwambia karibu mama.
I told her, welcome, mama.
Haya, hiyo namba yako ina M-Pesa?
Okay. Okay, your contact now. Does it have an M-Pesa?
Namwambia ndio.
I said yes.
Haya, ngoje gari yaenda sasa, inateremka uwanja wa ndege.
Okay, now wait. The book is still moving. Now it's going down. Uwanja wa ndege.
Nikaona ngele, ngele tena, kuangalia hivi, wa miganda hiyo sasa,
I saw a message coming. A message. Okay, look at the message. Okay. There's a sheaf. That's a sheaf. That's a sheaf.
miganda imekuja. Haleluya!
Hallelujah.
Kuangalia hivi wanasema ni 20K, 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 20K.
Look at the message. They say 20,000. 20,000. 20,000. 20,000. 20,000. Okay.
Karibu nimwambie mtu wa matatu, dereva simama nirudi Mariakani, lakini nikanyamaza, wacha nikarudi nikazitoa 20K.
I almost told the driver to stop. I come back to Mariakani. But I just kept quiet. I came back and gave money and withdrew the money. 20,000.
Kwangu ni kama milioni 20K.
To me, it's like a million.
Wa!
Okay.
Nikamletea mtumishi Mchungaji Musa Ede, namwambia haya maombi yako Mungu ameyatimiza.
I brought to the servant of God here, the pastor of the Lord, Musa Idi. I tell him, now your prayers, God has fulfilled them.
Kivipi?
How?
Namwambia shika bahasha hii.
I don't, this is the envelope here.
Akahesabu ni nini?
He counted, what is it?
Mama mmoja huko nilipomtajia anamfahamu huyo mama.
One lady very far. When I mentioned, he knew her.
Ameniletea, anasema ni karo.
She has brought to me. She said, this is a school fees.
Akanyamaza.
He kept quiet.
Mimi nawaza anaweza sema, ndugu, Zizi zifanye kazi.
And I'm thinking twice. He can say, okay, brother, Let this money support the work here.
Na niko tayari atakavyosema yeye.
And I was very ready for the response.
Maana yeye ndiye muombaji yeye.
Because the one who is praying for me, he looked at the money, yet he's praying.
Akaziangalia, kumbe anaomba. Anaomba ndugu huyu kutoka leo ule ugumu wa kusomesha umuondokee kwa jina la Yesu.
He's praying, this brother, from today, all the difficult to school children to go away in the name of Jesus.
Watu wa Mungu, ukiwaambia shida yako, amini ni maombi tosha.
When you tell the man of God your problem, believe that's a prayer already.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikajua anaomba.
I knew he's praying.
Alafu akaniregeshea, haya enda ukalipe karo.
Then he gave it back to me. Go and pay the school fees.
Kwani nilichelewa mimi?
Did I delay more than there?
Haraka nikaenda hapo Ngala.
Very fast, I went to Ngala.
Principal aliniheshimu sana.
The principal really honored me.
Umeleta 20K?
You brought 20,000.
Basi.
That is it.
Haleluya.
Hallelujah.
Kamwambia usifukuze wanangu.
I told you, don't chase my children out of school.
Nilikwambia usifukuze wanangu.
I told you, don't chase my children out of school.
Usifukuze wanangu.
Don't chase them out.
Mimi hata kesho naweza kuletea nyingine.
Even tomorrow, I can bring you more than this.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana mimi
Because
mwajiri wangu
my employer is him who possesses the silver and the gold.
ni yeye ambaye fedha na dhahabu ni mali yake. Anaitwa Bwana Mungu wa vyote vilivyo duniani.
Is called the Lord God of all that is rich on earth.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Fedha na dhahabu na vyote vilivyomo na wote waliomo duniani ni mali ya Bwana.
The silver and gold and all possessed and all in earth is the possession of the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikumwambia anafanya kazi gani.
I never told him whichever work I'm doing.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yeye atakacho ni karo.
Because what he wants is the school fees.
Hata ukasema mimi ni bishop, ni pastor, sijui ni nani, ndiyo hayo yote.
Even if you say, I'm a bishop, I'm a preacher, find all those titles.
Mimi kitu nataka ni karo.
What I want is the school fees.
Lakini nikamwambia mimi kazi yangu
I told him my work
ni ya yeye aliye juu.
is for him who is above.
Pambanua mwenyewe.
Just analyze yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Angalia sasa, tusomee tena hapa.
Look now. Read for us again the same.
Ni miganda hiyo.
These are sheaves.
Ninarudi leo,
I'm coming today.
nimetoa kwa machozi, nimepanda kwa machozi,
I've given with tears. I've sowed with tears.
ninavuna kwa furaha.
I'm harvesting with joy.
Na huyo ndiye Mungu wetu hata leo.
And that's our God even today.
Alisema atakupa tumaini siku za mwisho.
He said he'll give you hope in the end days.
Lakini ukinitafuta kwa moyo.
But when you seek me heartedly, many don't want to shed tears.
Wengi hawataki kutoka machozi, wanataka mteremko, mwambuko hawataki, wanataka mteremko.
They want only slopes. They don't want to fall. They only want slopey areas.
Kupanda mlima hawataki, na kuteremka ni kubaya hata kuliko kupanda.
They don't want steep areas. And going down is more risky than going up.
Kuteremka hivi hivi unaweza kuanguka tena uvunjike hata shingo, lakini kupanda una stability, unapanda, huwezi kurudi nyuma, maana ukipanda nguvu zote ziko huko, lakini ukiteremka nguvu zote zinaenda huko, momentum inakupeleka chini.
Just going downwards, you can roll and fall and break your neck. But going up, you have the stability with you. You can't come back because all the stability is here. But when going down, all the strength is moving. The momentum is pushing you down.
Amen.
Hallelujah.
Kama unateremka, momentum, nguvu za mwili wako zinakusukuma chini.
If you are going down, all the strength in your body is pushing you down.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wanaita center of gravity, ile centrifugal point inakutupa huko chini.
They say the center of gravity, centrifugal force is pushing you down.
Hallelujah.
Hallelujah. It's pushing you down.
Inakusukuma chini. Umelose balance.
You've lost your balance.
Maana kila mwanadamu ana mahali panampa balance.
Because every man being has a balance in him.
Sasa kama wateremka hivi, ile balance mizani imeenda inakutupa huko chini.
Even if you're going down, the balance is there. There's a balance to make you reach down there.
Sasa utaona nguvu ukapungua kidogo unaenda chini.
So should you stumble, you fall down.
Lakini kama unapanda imesimama hivi,
But when you are going up, you are very firm.
uko balanced.
You're balanced.
Amen.
Amen.
Haikutupi nyuma wala mbele.
It won't push you behind or in front.
Unapanda, unapanda.
You are going up.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwanza ndio mtu kama anapanda anainamia huko.
First of all, when you're going up, it doesn't take you behind.
Haikupeleki nyuma. Amen.
Amen.
Inakuinamisha huko unakopanda.
It's making you go up.
Ni Mungu mwenyewe aliumba hiyo.
It's God himself who knows.
Tusomee.
Read for us.
Je, mtakubali kutoka machozi?
Will you agree to shed tears today?
Mungu afanye kazi.
Go to work.
Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake.
They that sow in tears shall reap in joy. He that goeth forth and weepeth, bearing precious seed, shall doubtless come again with the rejoicing, will come again with the rejoicing, bringing his sheaves with him.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukipenda Mungu akuinue, ukubali kutoka machozi.
When you love, God to exalt you, you agree to shed tears.
Msione natamka maneno ya waliosoma physics, sijui chemistry.
Don't see me mentioning all these terms.
Hayo ndio yalikuwa masomo yangu namba 1.
Those were my first lessons, and I passed them very well.
Na niliyapita kabisa. Amen.
Amen.
Physics, chemistry, kemia hiyo ilikuwa ndio masomo yangu.
Physics, chemistry, that's chemistry. Those were my favorite subjects.
Lakini ukiniambia historia, oh, Vasco da Gama kukiramu miaka sijui 1944 umeniweza.
But you tell me about history, I don't know Vasco. Cramming years and the history, you've defeated me.
Amen.
Amen.
Lakini masomo hayo ya mahesabu hayo,
But sciences, calculations,
hiyo ni rahisi, maana madamu umejua ile formula na nini, ukiapply pale kwisha.
that one's very cheap. So long as you know the formula down. When you put that this way in here, but I don't,
Lakini sijui mwaka wa 2005 kulitokea nini, umenishinda tayari. Haleluya.
hallelujah.
Sijui alikuja mwaka gani akajenga Malindi mnara na wapi huko, nimeacha hapo yote.
I don't know which year did it.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen. Na niliyapita kabisa.
And I passed them.
Yapita kabisa.
I passed them very well.
Karatasi yangu niko nayo pale.
I have my paper at home.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Niliyapita.
I passed them.
Yaani kakuletea uende nayo kule unaandikwa kazi.
Should I bring to you? You go with it to work, you'll be employed.
Amen. Lakini Mungu hakupenda nifanye kazi za duniani.
But God wanted me to work here.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mmoja ana vile alivyopangiwa na Mungu.
Everyone is inheriting what was planned for him by God.
Ndio wewe kung'ang'ana, wataka uingie mahali ambapo Mungu hajakupangia.
That's why you can try hard. You want to get to a place God never planned for you.
Unapoteza wakati wako.
You are wasting your time.
Pengine umeandikiwa biashara, ukulima, wewe unasema kazi hii hapana mimi.
Maybe a place for a business, farming. You say, I can't do this work.
Wataka ufanye kazi ya uprofesa, hata uliusomea kabisa, lakini kile ukitaka kuingia haviwi.
But you want to be a professor somewhere. In fact, you school for it. But wherever you get, it's not possible.
Na hapa una shamba lina chemichemi.
And you have a farm very swampy.
Kumbe Mungu alikuandikia uwe mkulima.
Yet God had planned for you to be a farmer.
Wewe wajitakia wewe utaka vile utakavyo wewe.
You want to will as you will.
Utachelewa.
You will delay.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Utachelewa.
You will delay.
Tusomee Mithali.
Read for us
Ukubali kuwa mtu mwenye kuumia kwa ajili ya mwingine, hiyo inaitwa haki.
Proverbs. You agree to be one who can suffer for the sake of other people. That's called righteousness.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema Mungu wetu, haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wote.
That's why he says our God, righteousness exalted the nation, but sin is a reproach to all.
Upende haki, pende haki na kutenda haki mpaka uumie.
You love righteousness. Love righteousness and doing righteousness until you suffer.
Mtu amekukosea, lakini umtendee matendo ya kumpenda.
One has wronged you, but you do the works to love him.
Huko ni kutoka machozi huko.
That's why you are weeping.
Haleluya.
Hallelujah. He has insulted you.
Amekutukana, amekudharau, lakini wewe umtendee haki, kumpenda, kusamehe.
He has despised you. But you do right to him, loving him and forgiving him.
Huko ni kutoka machozi huko.
That's why you are shedding tears.
Anasema utainuka, utainuka tu, utapata heshima tu, maadamu umesamehe ndugu yako, hukumuhesabia dhambi, ijapo yeye amekufanyia madhambi, umekubali kutoka machozi.
He says you'll come up. You'll truly come up. You'll get the honor one day. So long as you forgive your brother, you never counted sin. Though he has done many sins unto you, you have agreed to shed tears.
Ufedheheshe, lakini wewe usifedheheshe.
You are dismayed, but you don't dismay one.
Hata watu waseme kama ni mimi, mtu hawezi kunitukana vile.
People to say, if it were me, one can't insult me this way.
Lakini umekubali aibu hiyo, utende haki, uheshimu mwingine, umsamehe, usimregeshee matukano.
But you have agreed with all that shame. You do righteousness. You honor somebody else and forgive him and never pay vengeance.
Hayo ni machozi hayo.
All that you are shedding tears, God says you'll harvest peace.
Mungu anasema utavuna amani, utavuna amani.
You'll harvest peace.
Haleluya kabisa, utavuna amani.
Hallelujah. Indeed, you'll harvest peace.
Tusomee 14:34 Mithali.
Read for us 14. Proverbs. That he says righteousness, righteousness exalts the nation, but sin is Is a reproach to any people.
Anasema haki, haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wowote wale. Haijalishi una madaraka gani dunia hii, maadamu hutendi haki, huheshimu wengine, unatenda dhambi, maana hutaki aibu.
It doesn't matter which rank you have on earth. So long as you don't do righteousness, you don't honor other people, you are committing sin because you don't want shame.
Haleluya!
Hallelujah.
Utaingia kwa fedheha nyingi.
You'll get to dismay.
Tusomee.
Read for us.
Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wowote.
Righteousness exalteth a nation, but sin is a reproach to any people.
Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wowote.
Righteousness exalts the nation, but sin is a reproach to any people.
Haijalishi wana madaraka gani, haijalishi wana cheo gani, haijalishi wana digrii ngapi, mradi unafanya dhambi, aibu itakuja.
It doesn't matter your title. It doesn't matter which title you have. It doesn't matter how many degrees you have. So long as you're committing sin, shame will come.
Na ni kwa sababu wewe hutaki aibu, uko pamoja na wenye madaraka wenzako, hao wanaenda dhambini, hutaki wewe kutoka machozi kuaibika.
And it's because you don't want shame. You are together with those who have high ranks. These are going to sin. You don't want to shed tears to be ashamed.
Wanaingia kwa mabaya, kwa ulevi, kwa anasa.
They go to evil things and drunkenness and to all pleasures.
Wasema mtu kama mimi basi nami nionekane sasa sinywi kile au sili kile, ofisa kama mimi, mwenye kola kama mimi.
You say, a person like me, now I to be seen not to be drinking that, and maybe not eating that. An officer like me, with a collar like me, and they are doing something contrary to God.
Nao wanaenda maneno ambayo si ya kimungu, wanaendea maneno ambayo si haki.
They are going to think that are not right.
Lakini kuumia, kukubali fedheha, utende haki,
But suffering to conquer with the shame and do righteousness,
waona ni aibu.
you feel it's shame.
Hutaki kutoka machozi, hutaki fedheha.
You don't want to shed tears. You don't want any dismay.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuokoka mpaka ukubali fedheha, ukubali kuumia, lakini utende mapenzi ya Mungu.
Salvation is until you conquer with the dismay and suffering, but you do the will of God.
Utende mapenzi ya Mungu.
You do the will of God.
Wengi mnapenda mteremko.
Many love the slopes.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini baraka za Mungu na amani ya Mungu inakuja.
But the blessings of God and the peace of God comes.
Na Waswahili husema amani haiji ila kwa ncha ya upanga, mpaka uumie kwanza.
And the wise say, it's until you suffer first.
Haleluya.
Hallelujah.
Kubali fedheha, kubali kulaumika, kubali kuita wewe huna maana.
You concur with the dismay and be blamed. You are great to be called worthless.
Wewe ni mwanaume gani asiye starehe hivi?
Which type of man are you who doesn't have any kind of leisure?
Na gharama zote zimetolewa za vinywaji, za kustarehe.
And all the costs had been given for the drinks and to leisure around.
Kampuni imekubali kuchukua gharama zote.
The company has covered all the costs.
Utakunywa nini?
Whichever thing you drink, however you leisure yourself, because you've gone for a seminar, but you agree to eat feeble.
Utastarehe kivipi? Maana mumeenda kwa semina, lakini wewe ukubali kula kinyongo. Ni machozi hayo.
That's why you are shedding tears.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni haki watenda hiyo.
You are doing righteousness that way.
Anasema aibu haitakupata, aibu haitakupata, aibu haitakupata, aibu haitakupata.
He says, shame won't come upon you. Shame won't come upon you. Shame won't come upon you. Shame won't come upon you.
Maadamu umekubali kuumia, ufedheheke mbele za wanadamu, lakini mbele za Mungu mtende Mungu haki.
So long as you've agreed to suffer, to be dismayed before human beings, but before God, you do right to him.
Mungu hatakuacha.
God won't forsake you.
Miganda utavuna, ni heshima utapata.
You will have the shield. Its honor you'll get.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo wokovu ni gharama.
So salvation, it's a cost.
Ndio Biblia inasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, na ni wenye nguvu, ni wenye nguvu ndio wanauteka, ni wenye nguvu ndio wanauteka, ni wenye nguvu ndio wanauteka.
That's what the Bible says. Right from the days of John, even now, the kingdom of heaven is found with strength and power. Those who are powerful are the ones who will overcome it. Those who have the strength are the ones who will inherit it. Those who have the strength are the ones who will inherit it.
Haleluya!
Hallelujah.
Wenye nguvu ndio huo ufalme wanauteka kwa jina la Yesu.
Those who have strength with them are the ones who will inherit the kingdom in the name of Jesus.
Mimi nikaambiwa wewe ni mjinga, yaonekana ulikufa zamani
I was told, you are very foolish. It sounds you died a very long time ago in Kilifi.
pale Kilifi pale. Ninapumzika kwa bao la mchonga mbao nje ya nyumba ambayo nakodisha, na hiyo nyumba tumepanga ina wanadada na wandugu.
I'm resting right somewhere on a wood outside the house I've rented. And we've rented that house. There are sisters and brothers there.
Mimi nami nimekodisha humo na vijana wenzangu.
I've also rented there with my colleague young men.
Kuna mwanadada mweupe mtaita, sijui ametoka Mbololo, sijui wapi, naye anafanya kazi mikoroshoni.
There's a very white lady. I said, I don't know whether from Bololo. She's also working in the cashew factory.
Haleluya!
Hallelujah.
Haya, mimi napumzika siku moja, nimekula lunch yangu,
Okay, I'm resting one day. I've eaten my lunch.
Vijana wenzangu wameenda kwao Malindi.
My colleague young men have gone to their home in Malindi.
Tulikuwa tumekodi nyumba vijana watatu.
We had rented a house, 3 young men.
Wale wenzangu wawili wanakaa Malindi.
My 2 colleagues went to Malindi.
Wameenda weekend kuchukua pocket money.
They've gone a weekend to bring the court money.
Mimi nimebaki hapo Kilifi.
I was remaining in Kilifi.
Mwanadada huyo tumekodisha nyumba moja humo ndani.
That lady, we've rented the same house.
Akaja yeye naye amekula lunch yake, chakula chake cha mchana.
She came. She has also eaten her lunch, her dinner.
Ni kijana mimi, ni barobaro, nimekaa napunga hewa chini ya mkorosho hapo mti.
I'm a boy. I'm still strong. I'm just seated, enjoying the breeze under the cashew tree.
Akaja akasema, habari yako Rimba?
She came. She said, hi to Rimba.
Mwambia salama.
I said, I'm very safe.
Anasema wewe usalimii watu.
She says, you don't greet people.
Si nimekusalimia salama?
But I've greeted you, no.
Hapana, usalimii watu.
You don't greet people.
Na anakuja usalimii watu, anatoka majashi.
And she's coming that way. You don't greet people. She's very much sweating.
Najua, nikamwambia basi hapo ulipofika simama.
I told her, okay, where you are, just stop there.
Simama hapo kwanza.
Just stop right there.
Hakuna argument hapo.
There's no argument there.
Nimemuelewa.
I've understood her because, in fact, I've greeted her and responded to her.
Maana kama ni salamu hata amenisalimia nimemrejeshea salamu. Hizo zingine ni zipi tena za kwamba simsalimii?
What else is remaining?
Sikubishana na yeye.
I never argued with her.
Nimemuelewa kitambo.
I've understood her very early.
Kamwambia simama hapo.
I told her, stop right there.
Waniona mimi hapa nina nani hapa nusu?
You see me, whom do I have next to me?
Na mimi nimesimama sasa hapa nilipo, ukipiga picha unaniona niko na nani?
And I'm standing now. Where I am when you picture me, who do you see next to me?
Anasema uko peke yako.
She says, you are alone.
Namwambia no. Kamwambia rudi kipande hili.
Come this side.
Hayo maswali yalikuja yenyewe tu automatically,
The question just came automatically.
si mimi kuyapanga.
I never planned for them.
Ndio Bwana Yesu alisema msiogope mnapoitwa kwa mbele mashtakani kwa wakuu, msiwazewaze mtajibu nini.
That's why the Lord just said, don't fear. When you are called to be accused, don't think twice of what you'll answer.
Mimi nitawapa ya kujibu.
I'll give the solution.
Vile nilivyomuuliza maswali sijui
However, a question, I don't know.
kamwambia rudi kipande ile, na nikamwona anarudi.
Go this side. I saw her moving truly.
Hapo ulipo unaniona mimi niko na nani?
Where you are? Hold you next to me.
Ah, uko peke yako. Okay,
You are very much alone. Okay. Come.
rudi angle ya 45 degrees pale. Akarudi naye hakufanya mashindano.
She never argued much.
Maana sisi wawili alijua hapa nimefaulu
Because you are only two. She knew I've succeeded here.
45 degrees, na akarudi. Nikamwambia hapo kwa angle ya 45 degrees ukipiga hivi, kama una jicho la kupiga na kamera yako inafanya kazi, unaniona mimi niko na nani?
I told her, in that 45 angle degrees, when you picture this way, if you have the eye to picture, your camera is working well. Who do you see next to me?
Anasema uko peke yako.
She says you are alone.
Sasa 90 degrees.
Now 90 degrees.
Hapo ulipofika waniona niko na nani?
Where you are now? Who do you see next to me?
Anasema uko peke yako.
She says you are alone.
Okay, uko peke yangu, sawa.
Okay, I'm alone. Fine.
Kuna mtu umuoni.
There's one you don't see.
Dhambi mpaka uipinge.
It's until you oppose sin.
Yesu alisema mpingeni shetani atatoroka.
Jesus said, you oppose the devil and he'll run away.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe wasema mimi nilitubulana ya kusikiza wazazi, tena tamaa, tena nikitembea mtaani watu wananifuata na kunipiga mbinja.
You say, I confess the cause to pay attention to the parents, and again the last. And again walk in the village. People follow me and whistling to me.
Kwanza umeng'ara, umeponywa makaswende na Miracle Revival, ndio utapigiwa mbinja.
First of all, you've been healed. That's when they'll whistle at you, very many of them.
Ninyi mkitembea pale njiani pale
When you walk around the village, you are amazing people.
mnashangaza watu. Watu wako huko nje hata wakajipaka nini bado wanaparara.
People outside there.
Lakini sisi kwa jina la Yesu wa missionary hata bila kujipaka mafuta.
But us, in the name of Jesus of missionary, even without smearing oil,
Sasa wasema niliungama lana za kusikiza wazazi, tena wananifuata
you say, I confess the cars to listen to my parents. And again, they followed me.
tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka sasa.
From the days of John the Baptist, the kingdom of heaven
Ufalme wa mbinguni unapatikana kwa ndigi,
is obtained through trouble.
na ni wale wenye nguvu ndio wanauteka, kama Yusufu alivyouteka.
And are those with strength are the ones who will inherit it. As Joseph took it.
Nikamwambia mimi na askari anaitwa Bwana Yesu, yeye ana rungu.
I told her, a soldier with me is called the Lord Jesus. Him, he has a club.
Wakati wa askari wa Kenya walikuwa wana Ile vinyasa na rungu, hawabebi bastola, wana rungu za miti ile na miti.
At that time, the policemen in Kenya, Had the shorts, and they never had any short guns. They had the clubs, the wooden clubs.
Nikamwambia huyo wangu huyo rungu yake ni ya chuma, usinifuate fuate.
I told her, mine, his club is metallic. Don't follow me around.
Huo ubongo huo, askari wangu nayo kichwa yako hiyo ataibomoa ubongo chini, na niko serious.
My soldier will break your brain down. And I'm serious that way.
Sasa akasema, pambavu wewe, yaonekana wewe ulikufa tangu zamani.
She said, you are very foolish.
Wewe hakuna mjinga kama wewe, yaonekana wewe ulikufa tangu zamani.
You, there's no foolish one like you.
Namwambia hey, mimi ni maiti, wataka na wewe ukufe sasa hivi?
It sounds you died very long time. Yes, I'm a corpse. Do you want to die also?
Mimi nilikufa kitambo kwa mambo ya dunia hii.
I died earlier from the worldly things.
Go away.
Go away.
Tukakosana.
We disagreed.
Haya, kule anakofanya kazi koroshoni
Okay. Where she was working in the cashew nuts factory, she has translated, and our school is next to that factory.
amekesha, na shule yetu imepakana na hiyo koroshoni. Asubuhi amekesha na mimi tunaenda shuleni, tunakutana humo njiani.
In the morning, I'm also going to school. We met on the way.
Haya, umeamkaje dada?
Yes, morning too, she was quiet.
Ananyamaza. Kutoka siku hiyo hakuwa na upendo.
From that day, she never had love.
Habari ya asubuhi amenyamaza, anasema oh, asante kwa kuninyamazia, endelea hivyo hivyo.
Morning too, she's quiet. Okay, thank you for keeping quiet. Continue the same way.
Kule moyoni nasema endelea kuninyamazia, tena uendelee kununa, maana aliyenuna na mdomo uko huku anapendwa na nani?
In my heart, I say, continue being silent. And again, continue murmuring because the mouth is this way.
Haleluya!
Hallelujah.
Ebe ni hamtaki mieleka, kushinda dhambi ni mieleka mpaka utoke machozi, upate jeraha.
Amen. You don't want to wrestle. To overcome sin is wrestling. It's until you shed tears and get an injury somewhere.
Akakataa kunisalimia, lakini mimi namsalimia.
She refused to respond to me. But I'm greeting her.
Haleluya, haleluya kabisa.
Hallelujah. Hallelujah. Indeed.
Tusomee.
Read for us.
Haki huinua taifa, lakini dhambi ni aibu kwa watu wa aina yoyote ile.
Righteousness exalted a nation, but sin is a reproach to any kind of people.
Tusomee.
Read for us.
Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wowote.
Righteousness exalted a nation, but sin is a reproach to any people.
Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wowote wale.
Righteousness exalted a nation, but sin is a reproach to any people.
Haijalishi una digrii ngapi, haijalishi una masters, haijalishi una cheo gani, wewe unafanya dhambi.
It doesn't matter how many degrees you have. It doesn't matter you have the master's level. It doesn't matter your rank. You are committing sin.
Amen.
Amen.
Humu humu kutembea na wanawake za watu na wasichana wa watu, wasema hati ndio uvulana huo.
Right here, working with people's women and people's girls. You say that way, you are a boy that way.
Wewe ngoje, bado tu kikombe hakijajaa.
Just wait, the cup is not yet full.
Haleluya!
Hallelujah.
Kikijaa yale yatakuja mwilini mwako kesho,
Once it's full, whatever will come to your body tomorrow,
utatafuta yalitoka wapi, nimerobana nani?
you will seek the cause you won't find.
Maana hakuna dhambi ambayo utaifanya bila hukumu.
Because there's no sin you'll commit without a condemnation.
Hakuna dhambi utafanya bila hukumu.
There's no sin you'll commit without judgment.
Na Yesu alitushindia dhambi, ni vile hujamwamini, vile hujamwamini, lakini ukimwamini Bwana Yesu atakushindia, maana yeye alitushindia pale msalabani.
And Jesus overcame sin for us. It's only you haven't believed in him. It's only that you haven't believed in him. But should you believe in the Lord Jesus, he will overcome for you because he overcame for us on the cross.
Alisema imekwisha.
He said it's finished now.
Ukinitafuta kwa moyo, tafuta kwa bidii.
If you seek me heartedly, if you seek me diligently, hallelujah.
Haleluya! Na uwezo uko na yeye aliyetuokoa, Bwana Yesu.
And the power is with him who saved us, the Lord Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Hatuwezi wenyewe, lakini Bwana Yesu, Bwana Yesu.
We are not able on our own, but the Lord Jesus. The Lord Jesus.
Tusomee Mithali tena, Mithali tu, ni Mithali au ni Zaburi 22:9.
Read for us Proverbs.
Haki, haki, wataka baraka.
Righteousness, righteousness, your blessings.
Ndio waona shetani neno kutumikia Mungu analisukasuka kabisa.
The word serving God, the devil is shaking it out.
Wewe unapeleka chako kinaenda wapi?
I don't know you are taking your own. Where does it go?
Lengo usitegemeze kabisa, uwe na bidii zote, lakini usitoke na furaha.
The idea is you should not be amended well. We should have all the diligence, but don't live with joy.
Ndio utaona tangu ukatae na tangu usite kutoka machozi, tangu uwe na maswali na toa changu kinaenda wapi, utaona shetani ametia uzito katika njia zako, katika biashara zako kunainuka vikwazo vingi vingi.
That's what you see, from the time you stop, or from the time you hesitated to shed tears, from the time you had questions, where does mine go? You'll see the devil has made your way so difficult. And in your business, so many offenses are rising up.
Katika kampuni kuna sheria nyingi zinawekwa pale, mlikuwa mnaingia msiingie, na hapa mlikuwa mwavuka msivuke.
In a company, there are so many laws put. Where you used to get in, you are stopped from it. And where you used to cross, you don't cross more than that.
Maana ile njia ya kuwa Mungu akufanya uvune miganda yake,
Because the Way for God to make you harvest his sheaves,
huiamini tena.
you no longer believe in them.
Ndio kuona vikwazo vinawekwa, vikwazo vinawekwa.
As you can see, there are so many offenses put. There are so many offenses put.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana watu wamekataa Mungu, watu wamekataa Mungu, wamekataa Mungu, wamekataa Mungu, watawekewa vikwazo.
Because people have rejected God. People have rejected God. They've rejected God. They've rejected God. They'll be given the measures.
Hata biashara mlikuwa mmeifanya vizuri, inawekewa vikwazo.
You are working very well in the business. So many measures are put.
Mlikuwa mkaingia hapa, msiingie tena.
You used to get it, don't get this side.
Mlikuwa mkaruka na ndege, leo hakuna tena,
You used to fly, there's nothing like flying together again.
kwa sababu haleluya, mmezuia haki, hamtendi haki.
That's why, hallelujah, you've hindered righteousness. You no longer do righteousness.
Haleluya!
Hallelujah.
Tunapotoa zaka na dhabihu na sadaka, tunatenda haki.
When you give tithe and other offerings and the sacrifices, we are doing righteousness.
Wahubiri wapate sikiti, waendee yatima na wajane, masikini wakahubiriwe, wamjue Yesu.
The preachers to get the ticket and got the orphans and the widows and the poor to be preached to and know Jesus.
Unapozuia zaka yako na shukurani yako na sadaka yako, hivyo wasema watu wasiende kuhubiri Injili, wahubiri wakae manyumbani.
When you hinder your tithe and your gratitude and your alms, that way you say people should not be preached to. Let the preacher stay at home.
Haleluya!
Hallelujah.
Hivyo unaitwa wewe huna huruma na wanyonge.
That's why you are called. You are not merciful with the weak.
Tusomee Mithali 22:9,
Read for us. Proverbs 22:9.
alafu tumalize na Zaburi.
Mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa, maana huwapa maskini chakula chake.
He that hath a bountiful eye shall be blessed, for he giveth of his bread to the poor.
Haleluya!
Hallelujah.
Anasema mwenye jicho la ukarimu
He says, the one with a kind eye
atabarikiwa,
will be blessed,
maana huwapa masikini chakula chake.
because he gives the poor his food.
Mwenye jicho la ukarimu, mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa, maana yeye huwapa chakula chake
The one with a bountiful eye, the one with a bountiful eye will be blessed, for he gives his food
masikini.
to the poor.
Haleluya!
Hallelujah.
Huwapa chakula chake masikini.
He gives his food to the poor.
Si masikini wale tu wanakaa humu kuombaomba.
Not those poor people who live around.
Maana yake ni mtu mkarimu.
The meaning is, this one who is kind.
Haleluya!
Hallelujah.
Akipata chake jirani, kanisa, ndugu.
When he gets his own, the neighbor first, then the church, the brethren around.
Haleluya!
Hallelujah.
Mtu mkarimu anasema huyu atabarikiwa, lakini ukipata chako ni chako.
One, a kind person. He said this one here will be blessed. But when you get your own, you keep it.
Huna jirani, huna ndugu, ni mwanao na mjukuu wako na chane wako.
You don't have a neighbor or a brother with you, your child maybe, your grandchild, and your relative maybe.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi anasema kubarikiwa mtu kama huyu kutakuwa mbali naye, lakini mwenye jicho la ukarimu
So he says, a person like this will be blessed. I'll be very far from him. But one with a bountiful eye
yeye atabarikiwa, maana yeye huwapa chakula chake masikini.
will be blessed. Because him, he gives his food to the poor.
Haleluya!
Hallelujah.
Huwapa chakula chake masikini.
He gives his food to the poor.
Na ndivyo tuko hapa, maana kulikuwa na mtu mkarimu, missionary na mama mwanzilishi.
And that's why we are here, because there's one was kind. That's missionary and the founder mother.
Hata vile tunavyowapelekea ni sabuni nini, tena anaokota anasema pelekeni kanisani, wandugu waogee.
Whatever we take to them, be it soap, everything it is. And again, she picks around and says, take them to church. Brethren to take shower. Okay?
Jana jana ni juzi,
Yesterday maybe the other day,
tuna wandugu wanafanya kazi hapa, wanashinda hapa, wanataka kula, wanataka kunywa.
we have brethren working here. They stay the whole day, they want to eat, they want to drink.
Tukaona wandugu kutoka huko Athi River huko wakatuletea bandali za unga 76.
We saw brethren from Athi River. They brought 76 bundles of flour.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Wa 70 na
76 bales of flour.
haleluya.
Hallelujah.
Na hao wandugu hao ukiwafuata pale, wamejenga kanisa kubwa la gharama bila kulialia.
And these brethren here, when you follow them, they've constructed a very big church, costly one, without crying and asking for help.
Juzi wamemaliza kuweka mabati.
The other day they started roofing.
Haleluya.
Hallelujah.
Juzi wakanipigia simu, Pastor, hivi leo tumeezeka kanisa yetu, tumemaliza kuweka mabati.
The other day he called me, Pastor, today we've roofed our church. We've started roofing and putting iron shades. Okay.
Haya, wameweza kuweka mabati, wakasema tuna wandugu Mariakani na huko jua ni kali.
Now they started putting the iron sheets. They said, we have brethren in Mariakani, and it's very hot down there.
Haleluya!
Hallelujah.
Haya, ninyi mwatoka Mombasa huko wapi?
Now, you come from Mombasa, wherever you come from,
Haya, angao umeokota kabeji moja tuletee.
okay? At least you picked a head of cabbage you bring for us here.
Ukipita mahali angaa kuna kafuko ka tomato, angaa useme tunapeleka headquarter.
When you pass by a place with a bag of tomatoes, you bring to the headquarters.
Leo mpaka gari itoke hapa, hiyo sadaka itolewe kanunue kabeji Kongowea.
Today, our vehicle has to leave this place. The alms to be used to buy cabbage in Kongowea, and you are coming from various locations outside there.
Na nini mwatoka huko. Hata Marekani hapa imekuwa soko kubwa sasa.
And even Mariakani is a big market right now.
Angaa useme Jumamosi leo kabeji hii moja hii nanunua napeleka kanisani.
At least you say this Saturday, this head of cabbage, I'm buying it, I'm taking to church.
Haleluya!
Hallelujah.
Ujinyime wewe na watoto wako.
You deny yourself with your children, okay?
Haya, wandugu wakija kazi, kuna wandugu wanashinda humu humu kule na kule kusafisha mji huu, wengine wanafagia kanisa, wengine wanagonga kule.
When brethren come for work, their brethren will stay here. These sides, cleaning this home. Some sweep the church, some are nailing down there.
Ukienda ile washroom ya wandugu ile inang'arishwa na tiles.
When you go the washroom for brethren, it's being made smart with tiles.
Ndugu amejitoa, si kwamba hana watoto kusoma, hata anajenga, anasema ile jengo langu nimekaa huko Nairobi nalikae kwanza, nataka viti kanisani.
Our brothers volunteered himself. Not that he doesn't have children in school. He has a constructing doing. He's saying, I've stopped my construction. Let it stop in Nairobi. I want chairs to come to church.
Amepaka gorofa rangi, tena kule nako anang'arisha ile bathroom.
And he has painted the story building. And again down there, he's beautifying the washroom.
Ukarimu huo, hata kama umejaa mali na huna jirani unayemfaa, mali yako si kitu.
That is kindness. Even if you are rich and you have no neighbor you benefit, that's nothing.
Yesu alikuwa akipendeza watu pamoja na wanadamu.
Jesus grew up pleasing men together with human beings.
Hiyo ndio haki.
That's what it means to be righteous.
Amen.
Amen.
Yesu alikuwa akipendeza Mungu pamoja na wanadamu, akipendeza Mungu pamoja na wanadamu, akipendeza Mungu pamoja na wanadamu.
Jesus grew pleasing God together with human beings. Pleasing God together with human beings. Pleasing God together with human beings.
Maana wanadamu hawa ndio watapiga magoti, ndugu okoa ndugu Rimba, okoa ndugu Yohana, maana amekula ameshiba.
Because human beings are the ones who kneel down. God save Brother Rimba, God save Brother John, because he has eaten and satisfied.
Lakini hata unazo wewe, hazifai ndugu, hazifai dada.
But you have everything with you. They don't benefit anybody.
Haleluya.
Hallelujah.
Unapotoa zaka umefaa wa ndugu na dada wakahubiriwe.
When you give tithe, you benefited brethren to be preached for.
Unapotoa korokoro ifae jirani yako, hivyo umetenda haki.
When you give a tin to benefit your neighbor, that you have done righteousness.
Mtu kama wewe, Mungu atakuinua.
A person like you, God will exalt you.
Mungu atakuinua.
God will exalt you.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Amen.
Amen.
76.
76.
Haleluya.
Hallelujah.
Sije ukaomba hiyo ni chakula ya watu wanashinda.
Lest you ask, this is the food for those who are serving here.
Sije tu ukasema unashinda hapa tu, maana hapana.
No, don't say you stay around here.
Kazi ndio inatakikana.
Work.
Haleluya.
Hallelujah.
Mfanyakazi ndiye yale ashibe afanye kazi ya Mungu.
Those who are working are supposed to eat, be satisfied, and go.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni yetu ya hapa.
That's meant for this home.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Mungu wa missionary.
God of missionary.
Mungu wa missionary.
God of missionary.
Mungu wa mama mwanzilishi.
God of the founder mother.
Je, wewe unatenda haki?
Are you doing righteousness?
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Watakosaje kuinuka wale?
How they fail to go up?
Na kanisa hiyo Athi River hiyo walikuwa wanakoroga silabu kubwa.
And the church in Athi River, they were mixing a very big club.
Inataka karibu mifuko 500 sijui ngapi.
It was costing around 500 banks.
Na ndugu mmoja akatoa simiti yote.
And one brother gave all the cement.
Ni wachache, lakini uchache wao si kitu.
There are very few, but their little possessions nothing.
Wamejua njia ya baraka ni kumtenda.
They've known the way to blessings.
Mwingine akatoa chuma karibu yote, mwingine simiti yote ya kukorogea silabu akaitoa yeye.
One gave all the iron bars. Some all the cement. To play the cement, he gave all the cement.
Hao wana baraka nyingi hao.
Those people have a lot of blessings.
Wamemjengea Mungu sinagogi.
They've constructed a synagogue for God.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe nawe kidogo chako utende haki.
You do the little you have, you do righteousness.
Haki kuinua taifa.
Righteousness exalts the nation.
Mungu akujalie moyo utendao haki.
God to enable your heart that does righteousness.
Si lazima uwe na vingi, lakini utendao haki.
Not that you have much with you, but you do righteousness.
Tusomee tumalize Zaburi.
Read for us. Psalms.
Zaburi. Haleluya.
Hallelujah.
Zaburi 37:16 mpaka 17.
Psalms 37:16
Usikate tamaa ukasema nitapata wapi mimi?
Don't despair and say, where will I get it from?
Ni kile kidogo ulicho nacho.
It's the little you have.
Mungu abariki 0 0 plus 1 ni 1.
God doesn't bless nothing. A zero plus 1 is 1.
Wewe unakuwa 0 kila siku, wasema mimi sina kitu, utabaki sufuri tu, lakini utende kitu.
You become a zero every day. You say, I don't have nothing. You'll remain a zero. But you do something.
Ndio mama mmoja akasema, mbona hii mbao imeoza hii, shikeni 2000 hizo, angawa mtengeneze hiyo mbao.
That's what one lady said. Where is this wood eaten? I don't this is my 2,000. At least you repair that place.
Mwingine akasema ile kapeti ya pale kwa mwimbishaji pale ni ya tangu mchungaji huko nyuma, nataka ninunue nyingine.
One said, the carpet for the lead singer, it's very old. From the time of the past of the Lord. I want to bring another one, new one.
Mwingine naye akamuunga mkono.
She also seconded her.
Haleluya, haleluya
Hallelujah. Hallelujah.
kabisa.
Indeed.
Mbio kama hizo, mbio kama hizo, si kwamba hawana mahitaji, ndio zinainua mwanadamu, zinainua mwanadamu.
Such a races. Such a races. Not that they don't have any needs with them. They're exalting a human being.
Tusomee tumalize.
Read for us, we wind up.
Zaburi
Psalms
37:16, 17.
37, 16, 17.
Kidogo alicho nacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali wa wasio haki wengi. Maana mikono ya wasio haki itavunjika, bali Bwana huwategemeza wenye haki.
A little that a righteous man hath is better than the riches of many wicked. For the arms of the wicked shall be broken, but the Lord upholdeth the righteous.
Haleluya!
Hallelujah.
Anasema kidogo alichonacho mwenye haki
He says, the little a righteous one hath is better than the riches
ni bora kuliko wingi wa mali, kuliko wingi wa mali, lakini mali hizo zina watu wasiojua haki.
but those riches are with those who don't know righteousness.
Utaona mji huo unaharibika, mambo hayo hayaendi vizuri, maana watu wameacha haki, hawaijui haki.
You see that home is being destroyed because their issues are not going well, because people have forsaken righteousness. They don't know righteousness.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Indeed.
Utaona taifa hilo, taifa ni wewe na mimi, huijui haki.
You'll see this nation, a nation is you and I. You don't know righteousness.
Haki inasema penda mkeo, wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
Righteousness say, love your wife. Give people things, you shall be given back.
Wasema vyangu haviendi kwa mwingine.
You say, my own can't go to anybody. Okay?
Anasema haki inainua taifa.
He says, righteousness exalts the nation.
Kidogo alichonacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali, lakini mali hizo zina wasioijua haki.
The little a righteous heart is better than the riches, but those riches are with those who don't know righteousness.
Utaona mambo mahali hapo yanaharibika
You see, everything is destroyed.
kabisa.
Truly.
Amen.
Amen.
Lakini mji hata kama una manyonge namna gani, lakini kuinuke mmoja anajua haki,
But a home, even if they are so much weak, but want to come up knowing righteousness, you see people are very happy in that home.
utaona mji watu wanafurahi, watakula washibe, maana kuna mtu ajuaye haki, hahesabu mabaya ya watu, anajua haki kusamehe, anajua haki kuwapa watu vitu, anajua haki kuachilia, hana uhadui wa mtu, halipizi kisasi.
They'll eat to satisfaction because there's one who knows righteousness. He doesn't count the evil of people. He knows righteousness to forgive. He knows righteousness to give people things. He knows righteousness to pardon. He has no enmity between anyone. He doesn't pay back vengeance.
Hata yule aliyemkosea yeye anamtendea haki.
Even that one who has wronged him, he is doing right to him.
Utaona mji ule watu wana, ndio watu wana amani na mji huu, maana kulikuwa na mwenye haki, missionary na mama mwanzilishi.
We'll see that home, people coming. That's why people have peace with this home, because we had one who was righteous, missionary, and the founder mother.
Haleluya!
Hallelujah.
Na watumishi waliopita wakafuata nyayo, nasi tunaomba tufuate nyayo.
And the servant of God who have fallen, they also follow the footmarks. And I ask you, we also follow the same footmarks.
Mtumishi wa Mungu Emmanuel K. Mzungu akatuombea tuwe na baraka hata tutoke machozi.
The servant of God, Emmanuel K. Mzungu, prayed for us to have blessings till we weep.
Haleluya!
Hallelujah. They are there. They are there, just here hanging.
Ziko humu hewani humu, ziko hapa hapa hapa.
They are hanging right here.
Hayo maombi Mungu aliyasikia.
God heard those prayers.
Hayo maombi hayo Mungu alisikia mtumishi wake, alisikia, na viko humu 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 vinaachiliwa kwa naye jizoeza kutenda haki.
Those prayers, God heard his servant. He heard, and they're just here hanging. They are being released to that one who is exercising to do righteousness.
Haleluya!
Hallelujah.
Wakubalio kutoka machozi, wakubalio kutenda haki.
Those who agree to shed tears, those who agree to do righteousness, God to enable you, the diligent to do righteousness and doing righteousness.
Mungu akujalie bidii ya kutenda haki, bidii ya kutenda haki, moyo ujifunzao kutenda haki, moyo ujifunzao.
A heart is learning to do righteousness. A heart learning. He says, people who learn to do righteousness, they'll be provided for.
Anasema watu wanaojifunza kutenda haki watategemezwa. Kutegemezwa ni kufanikiwa.
Being provided for, being Made to prosper in their businesses.
katika biashara zao. Wataanza biashara ndogo tu, kuuza samaki au jua kali ya tomato.
They'll start very minor businesses, maybe selling fish or maybe some tomato in the tomorrow it becomes a grocery.
Kesho ndio utaona imekuwa grocers, kesho imepanuka, maana wanajua haki.
Tomorrow it grows bigger because they know righteousness.
Amani na watu wote, hiyo ni haki.
Peace with all men. That is righteousness.
Amani na watu wote.
Peace with all men.
Ana kidogo, ana amani na majirani.
He has little, but he has peace with all.
Haki hiyo inasema haki inainua taifa.
Righteousness. It says, righteousness exalted the nation.
Haleluya!
Hallelujah.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Haki huinua taifa.
Righteousness exalts the nation.
Mungu akujalie moyo ulio na bidii kutenda haki.
God to enable you a heart that is diligent to do righteousness.
Mungu huinua wenye bidii kutenda haki.
God exalts those who are diligent to do righteousness.
Anasema nitawapa tumaini, msikate tamaa.
He says, I'll give you hope. Don't despair.
Maisha ya tumaini yako, lakini mkinitafuta kwa bidii, mkinitafuta kwa bidii, msikate tamaa ndugu zangu.
A life of hope is there. But when you seek diligently, when you seek me diligently, don't give up, my brethren.
Mungu wetu ni Mungu wa baraka, anainua wanyonge, wale wenye bidii katika matendo mema.
Our God is of blessings. He exalts the weak, those who are diligent in the good works.
Mungu akuumbie moyo wenye juhudi katika kutenda haki, moyo wenye juhudi katika kutenda haki.
God to create in you a heart that is diligent in doing righteousness. A heart that is diligent in doing righteousness.
Kwa uchache wako umejua nini kupenda ndugu.
With the little you have, you've known the word loving brethren.
Mungu akupe bidii kutenda haki hiyo.
God to give you the diligence to do that right.
Amani na watu wote.
Peace with all.
Haleluya.
Hallelujah.
Tutafikia kwa mema, kwa amani, kwa baraka ambazo hatukuwa nazo, maana haki huinua taifa.
We'll attain to good things and peace and blessings that we never had. Because righteousness exalted the nation.
Ehe, mna wimbo?
Do you have a song with you?
Haleluya.
Kijito cha utakaso ni damu ya
Yesu
Bwana
ana uwezo kunipa wokovu. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu.
Bwana nao
Ana uwezo kunipa wokovu.
kijito
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
nizame na msifu imba kijito
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
nizame na msifu imba kijito
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
nizame viumbe vipya
Viumbe vipya naona damu ina nguvu,
imeharibu
imeharibu uovu
viumbe vipya
uliodhulumu. Vipya naona damu ina
imeharibu
imeharibu uovu
imba kijito
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
nizame na msifu Bwana imba kijito
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana
nizame na msifu Yesu Nizame kuoshwa, namsifu Yesu. Naondoka na moyo safi kabisa, mimi naondoka na moyo safi kabisa. Oh, kijito nizame namsifu Bwana. Imba kijito mimi nizame na msifu.
Nawaomba tufunge macho.
I ask you to close our eyes.
Narudia kusema wimbo huo
I repeat saying the same.
una mafundisho mengi sana.
That song has so many teachings.
Naona viumbe vipya.
I see new creatures.
Naona viumbe vipya.
I see new creatures.
Maana yake naona kushindiwa nguvu za anasa, naona kushindiwa zinaa, naona kushindiwa hasira, naona kushindiwa nguvu za ugomvi
The meaning is, I see being overcome for the strength or the adultery, overcame for the anger, or the strength for wrangles
kwa damu ya Yesu.
by the blood of Jesus.
Viumbe vipya maana yake Yesu alisema, tazama mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu, ya kale yamepita, yamekuwa mapya.
New creatures meaning, Jesus said, when one is in Christ Jesus, the all is past, they've come new if you dip yourself in that.
Ukijichovya ndani ya damu ya ndio naimba, naona viumbe vipya, naona kwa damu ya Yesu.
That's when you sing this, I see new creatures with the blood of Jesus.
Kama hujui maana yake, naona kushindiwa hasira, naona kushindiwa mizaha, naona kushindiwa ugomvi, naona weza kushindiwa uchuki.
If you don't know the meaning, I see being overcome for the anger, overcame for all the dispute, all the wrangles, being overcome for all the hatred.
Hata leo naweza kusamehe na zamani nilikuwa siwezi, kwa sababu ya damu ya Yesu imenifanya kuwa kiumbe kipya katika mwili wangu.
You can forgive, yet you never forgave because of the blood of Jesus. It has made me to be a new creature in my body.
Yale yalikuwa yakinishinda, Yesu amenishindia.
All that overcame me at first, Jesus overcame for me.
Naona viumbe vipya.
I see new creatures.
Ndio mimi nikiimba wimbo huo nasikia amani.
That's why when I sing that song, I feel peace.
Kweli nimeona viumbe vipya.
Truly, I've seen a new creature.
Hata nifuatwe nipinge shetani, nimwambie mwanadada yule songa huko, ni Yesu Kristo aliyenishindia.
I to be followed till I oppose the devil. I tell that lady, go this side. It's Jesus who overcame for me.
Viumbe vipya ni nguvu za Bwana Yesu.
New creatures, the strength of the Lord Jesus.
Ndio nimekwambia wimbo huo ni mafundisho tosha ya kila aina.
That's why I told you that song is enough teachings.
Je, wewe moyoni mwako
You, in your heart,
una bidii ya kutenda haki?
are you diligent to do righteousness?
Moyo wenye juhudi kutenda haki, Mungu anasema atakutegemeza.
A heart that is diligent to do righteousness. God says He will prosper you.
Baba wa mbinguni, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi, ninakutukuza mchana wa leo Baba. Ninaamini Mungu wetu, lile tumaini ulilosema utatupa siku za mwisho, wewe uko tayari kutupa, na kwa imani umetupa. Kitu unatazama tu ni wanadamu wakutafute wewe kwa moyo, bidii ya kutafuta wewe kwa moyo. Sante kutenda Baba, kamjalie kila ndugu na dada, mkubwa kwa mdogo, moyo wenye juhudi kutenda haki, moyo wenye bidii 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 kutenda haki. Bwana, moyoni awe tayari, baraka zaja kukubali kutoka machozi, si mahali pa mteremko. Bidii hiyo ukaombie kila mmoja Bwana Yesu, maana hatuwezi wenyewe Bwana, ili wakapate tumaini siku za mwisho. Uliwaita ujitukuze maishani mwao, waone kufanikiwa kazi zao, kwa biashara zao, kwa kuajiriwa kwao, waone madaraka. Bidii wawe nayo Baba, kutafuta haki. Ukamjalie kila mmoja Baba bidii kutenda haki, wawe na ile juhudi Baba ya kutenda haki. Uwasamehe kila nguvu za laana zinazowazuia kuenenda kwa haki. Bwana ukawasamehe kila kutotakia wazazi haki. Bwana uwasamehe kila kutakia wazazi haki. Bwana samehe hiyo laana ya kuwazuia leo wasitende haki. Umuumbie kila mmoja awe mwepesi moyoni mwake kutimiza agano lako, kutimiza sauti yako, bidii ya kutenda haki, maana wewe unawategemeza watendao haki. Hebu ndugu mpendwa, ndugu mpendwa, upendwaye na Bwana Yesu, ninaamini ya kwamba hatuwezi kujiokoa mwenyewe, atuokoaye ni Bwana Yesu.
Beloved, beloved, who is most loved by the Lord Jesus, I believe that we can't save ourselves. Whoever saves us the Lord Jesus.
Ni wewe utake tu kule moyoni.
It's you to will in your heart.
Bwana
The Lord will prosper you.
unategemeza mikono yao walio wakarimu, wanaohurumia masikini.
He'll prosper the hands of those who are kind, those who are merciful to the poor.
Bwana nijalie moyo wenye juhudi kutenda haki.
The Lord enable me a heart that is diligent to do righteousness.
Sufuri jumlisha na sufuri inakuwa sufuri.
A zero, when you add another zero, it becomes a zero.
Wataka amani nyumbani, Mungu anataka akuone umesamehe, umemenenewa mafedhuli, lakini akuone umeongeza moja.
You want peace at home. God wants to see you are forgiven. All will be ridiculed you, but to see you adding one.
Angao umesamehe siku moja, unajitahidi kusamehe, kesho utaona vimekuwa vyako.
At least you've forgiven one day. You are diligent to forgive. Tomorrow you'll see they've become yours.
Hata yale yanayokwaza kila siku utaona uwezo umekujia, maana ulisamehe moja.
Those that are offending every day, you'll see their power coming because you've forgiven one.
Utapewa nguvu za kusamehe lingine.
You'll be given the strength to forgive one more.
Kesho utaona vimekuwa vyako, maana umepewa juhudi kutenda haki, kusamehe kukosea.
Tomorrow they'll be yours because you'll be given the diligence to do righteousness, to forgive those who wrong you.
Kwa hiyo tukaenda kumwomba Bwana Yesu, mwambie Mungu wa missionary, uliyeniita unihesabie haki, unipe maisha ya tumaini siku za mwisho, sitegemezi katika mikono yangu, maana moyo wangu umeondokewa na juhudi ya kutenda haki.
So when you go to pray to the Lord Jesus, tell God of missionary, who called me to come be righteous, give me a life of hope in the end days. I'm not prospering my hands because my heart has been denied the diligence to do righteousness.
Niumbie moyo Baba wenye juhudi kutenda haki, maana wewe unainua wenye haki, unategemeza wenye haki.
Create in me a heart, Lord, that is diligent to do righteousness, because you exalt the righteous, you prosper the righteous.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to God.
Baba, ni asante Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Uliita watu wako Bwana wategemeze, wawe na maisha yaliyo tofauti, waone mema. Aye Mungu, utukuzwe wewe katika maisha yao. Wasamehe Bwana kila nguvu ya laana inayowafanya haki iwe nzito kwao kuitimiza. Bwana, wasamehe watu wako Baba, kila nguvu inayowasukuma wasiweze kuitenda haki Baba. Ukawasamehe Bwana Yesu, uwape Baba juhudi, ile bidii ya kutenda haki. Maana Bwana ulisema tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa mbinguni Bwana unapatikana kwa wenye nguvu, na ni wale wenye nguvu ndio wanauteka Bwana. Baba, ulisema tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, na ni wenye nguvu ndio wanauteka Baba. Ni asante Bwana Yesu, tunakushukuru mfalme wa mbingu na nchi, Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa mwanzilishi, tunakutukuza Baba, Mungu wa mama mwanzilishi. Semee watu wako Bwana, uliwaita wategemeze, uliwaita wahesabie haki, lakini ni wale wenye juhudi katika mema Bwana. Wajalie Baba, mkubwa kwa mdogo, wawe wale wenye juhudi kutenda haki Bwana, wawe wale wenye juhudi kutenda haki Bwana Yesu, kwa jina lako takatifu, kwa jina lako takatifu. Ni asante Baba wa mbinguni, ni asante mchungaji mwema, ni asante. Asante mfalme wa mbingu na nchi, tunakushukuru. Ni asante Baba wa mbinguni, tunakutukuza. Ee Mungu wa mishonari, tunakushukuru Baba wa mbinguni. Uwajalie ndugu hawa juhudi kutenda haki, Tumikia wewe Bwana, maana wewe unainua wenye haki Baba, unategemeza watendao haki Bwana, uwategemeze wakutukuze wewe, uwategemeze Bwana Yesu, wakutukuze wewe Mungu. Asante Mfalme wa mbingu na nchi, ni asante. Mungu wa mwanzilishi, ni asante. Tunakushukuru kutia nguvu watu wako Baba, kuwasamehe kila nguvu za laana zinazowafanya wasifurahie haki na kuwajalia mioyo yenye bidii kupenda haki, ili wategemeze katika biashara zao, wakaone kutegemezwa katika miili yao Baba. Utie uzima katika miili yao Bwana Yesu, utie afya katika miili yao Bwana, uwategemeze maishani mwao, waone uzima. Asante kutenda Mungu wetu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na hivyo hivyo ndio tunaumbika hivyo,
And that way you are created.
tunafanyika kuwa wana wa Mungu.
We are made to be the children of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kadri tunavyopokea na kuamini.
As much as we receive and believe.
Amen.
Amen.
Waweza kushangaa bandari hizo waliletaje?
You can be surprised.
Walipiga simu.
They called.
Je, kuna wholesale hapo? Kuna? Tukawaambia iko.
Do you ever all said around? Yes, we have.
Endeni muulize, je, wana pay bill wao?
Go and ask for the pay bill.
Na bandari moja ni pesa ngapi?
How does it cost one bale?
Si kwamba walikodisha lori wakabeba.
Not that they loaded a lorry.
Na walilipa pesa huko Mariakani,
They pay the money in Mariakani.
tukaleta hapa.
Then we brought the bales here.
Hata wewe waweza piga simu hata kama uko ng'ambo.
You too, you can call from far.
Chakula imekuja inataka mboga, inataka mafuta ya kukaranga.
The food has come, it needs radish, it needs some oil to fry.
Yote ni gharama mpaka tutoe sadaka iende kanunue, maana tupate wapi?
All this is costly. We need to chop from the side.
Hizo ni kazi zinataka wafadhili.
This is the work that needs the sponsors.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Waweza kupiga simu, mafuta mtungi mmoja ni pesa ngapi?
You can call.
Hela ngapi?
This is a frying oil. What is the cost?
Tutakwambia.
We'll tell you.
Haleluya.
Hallelujah.
Hao walipiga simu hao.
They called.
Hawakuleta hela.
They never brought the money.
Wakaenda kwa maduka tukawaambia pay bill ndio hii na bei ndio hii, wakalipa.
They went to the shop. We gave them the pay bill. And this is the cost. They paid.
Kwa gari tukaenda tukachukua tukaleta.
He took the vehicle and borrowed the.
Kwa hivyo hata kama uko Amerika, uko Saudi Arabia,
So, wherever you are in Saudi Arabia, welcome to blessings.
karibu kwa baraka. Mji huu unataka rangi.
This home needs paint.
Amen.
Amen.
Kuna mambo mengi, magari mengine yamesimama yanataka repair.
There are so many things, there are vehicles that need repair here.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yamefanyiwa quotation, tunangoja wafadhili.
They've also been given the quotation. We are waiting for the sponsors.
Liko gari moja tunataka turekebishe liende Kitale likasaidie kazi huko.
There's one vehicle you need to repair and take to Kitale to help the work, to farm there.
Kazi ya kulima huko. Liko pale pale.
It's right here.
Lingine ni la kupeleka mafundi wachunguze kazi humu.
We need to take the artisans around.
Mama mmoja alitubariki kutoka Shianda.
One mother blessed her from Shianda.
Haleluya.
Hallelujah.
Limesimama litaka mfadhili litengenezwe.
It's right here. We need a sponsor.
Lingine nataka 20,000 na lingine ni 30, lingine ni nini?
Some needs 20,000, 30,000, more than that.
Karibuni kwa baraka za Mungu wetu.
Welcome to the blessings of our God.
Haleluya.
Hallelujah.
Na waomba tufunge macho.
I ask you to close our eyes.
Na ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
And one brother to close the service.
Baba, ninasema ni asante Mungu Baba kwa sababu ni pendo la namna gani Mungu umetusaidia, umezungumza nasi kuhusu ile neno Baba, maana umeona ya kwamba tumekata tamaa, na leo Mungu naamini kila aliyekuja mbele zako Baba umerejesha ile tumaini, maana ulisema unatuwazia mema. Ndiyo hayo Mungu umezungumza nasi kurejesha tumaini katika kanisa lako Baba, kutembea kutenda ile haki, maana haki inainua taifa. Umeona hatuinuliwi kwa sababu hatutendi haki, lakini mchana wa leo Baba umeregeshea watu wako Bwana kule kutenda haki, Bwana kule kuwaza haki, Bwana kutembea katika haki, maana ndiyo inakupendeza Mungu Baba. Nina hakika kila alikuja mbele zako na akakulilia, e Mungu, umemuumbia Bwana kutoka leo atakuwa mwenye kutenda hiyo haki, na hakika Mungu kuinuliwa kutakuwepo katika kanisa lako kuanzia saa hii. Mungu, tulianza ibada hii mikononi mwako Baba, nami na sasa nairegesha mikononi mwako Bwana, mtumishi wako aliyesimama Umemtia nguvu kuanzia mwanzo hadi mwisho huu. Ninazidi kukuomba Mungu, kazidi kumfunulia mengi kwa ajili ya kanisa lako, na ukazidi kumpa uzima yeye na nyumba yake, nyumba ya mwanzilishi Bwana, zidi kuifunika Baba, na kanisa lako Mwokozi ukalifunua kwa amani na ukalaze kwa amani wote Baba. Nimeomba hayo yote nikisadiki umesikia na hata kutenda, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen.
Amen.
Asante.
Asante Bwana Yesu. Sikia kuna form 4 wanataka maombi.
The fourth form students who need prayers.
Wako?
Where are they?
Wako?
Fourth form students.
Haya, wakae hapo baada ya ibada.
Let them sit here after the service.
Wahubiri watawaombea.
The preachers will pray for them.
Karibu mama.
Welcome, Mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Na Mungu wa mwanzilishi awabariki sana.
Vigelegele tunamwimbia Masia.
Vigelegele tunamwimbia Masia.
Oh, vigelegele tunamwimbia Masia.
Vigelegele tunamwimbia Masia.
Oh, vigelegele tunamwimbia Masia.
Vigelegele tunamwimbia Masia.
Oh, vigelegele tunamtukuza Masia.
Vigelegele